So this song inaitwa Nani Huyu. Ooh, drive by to you. It's warm in the room. It's a new perfume. Sasa nani huyu? He's shorter than you. He's someone you knew. Hata sura amekunja. Ni nani huyu? Ona vile umekuwa, umechomwa na jua, karibu ungua. Ni nani huyu? Yeah, we healed.
Uli heal by the way.
Umeheal?
Yeah, we healed mazee, we moved on. Anaku easy all the time, lakini at least hiyo tuliheal. Zingine inaweza kuwa ni bado, lakini hiyo iliisha.
Okay.
This thing called mapenzi.
Unajua hiyo meme.
Hiyo meme, generational
Eh.
Ndio nimeona nikikaa leo kwa gari walai.
meme.
What really inspired you to start making music?
I would say nilianza kitambo when I was in primary school. I used to sing. Hiyo ndio time yenye nilijuanga I can sing. Alafu people used to gather around my desk and I had a songwriting book. So nilikuwa naandika all of these hit songs are pop and I used to sing them and people are very enthusiastic about it.
Ati leo mteja patikani, niko form tena, mbali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary. Bukla wana glow, wana shine tena, physically, emotionally na wafila wamejaza oblongata. Mentally mina hope that watanidata, ni hornbill niga kwanza ile ya ongata. Na anza na mistari tena, nachukua namba juu hawa ni mababi, lazima nichukue Snapchat, fuck sina data, wala kimeniramba. Piga shot 1 2 ili kusafisha rada, narudi kwenye flow, shika moja hadi dance gogo naye ana nice doba zote tu ni dance.
Wagwan everybody, hello and welcome to episode 79 of the Worst Friends Podcast. And as always, it's your boy Shot by Pat. And it goes without saying, I'm here with
The goated, the amazing Nyambura, and we're here with
Uko na mimi Vitalis.
Mmemiss sana.
Episode 79, man, it's been a minute. Lakini tuko on, leo tuko na guest Mnisa. Huyu hata si Mnisa, an artist.
Artist.
An artist. Hey manze, ajiintroduce.
Yes.
Wagwan people, my name is Macua. I am a singer, songwriter, the best in the world.
Yeah.
Yes.
Amazing having you guys have me here. Thank you guys for having me.
Yeah, yeah. You're welcome.
Our pod ni ya Macua sana.
Yeah.
Will
He's having us.
Yes, yeah, you
Yende chief controller.
Yeah.
know.
Anyways, hebu shout out kwanza boys anaitwa Gaddafi. Na ameishi kuulizia kila episode.
You know, one inakula stress
Dick
Huh.
akikuulizia.
Rider.
Si ndio? Shout out.
Eh?
Very suspicious.
Anaitwa
Gaddafi.
Very,
Gadavin.
Eh.
very suspicious.
Bruh.
That's suspicious.
Walai.
Manze, shout out to Gadavin. Namwambia nini? Mimi sijaiona hadi hizo text. Sema
Ni comment. Eh.
nipe maneno mzee.
And una.
Shout out Gaddafi, thank you for the support.
Shout out Gadavin, thank you for the support.
Nimerudi.
Nimerudi.
Hiyo hata eka story wacha uone.
Wa.
Oh, nimemjua, he does follow me.
Kwani mbaya hiyo design.
Okay.
Eh. Ameishi tu kuulizia kila comment.
Wa nimerudi jo, lakini wa. Nimerudi tu.
Anyways, hebu kwanza tuambie mahali umekuwa bana. All those weeks, all those months.
Yes.
Oh manze wa, acha sasa ni wa show. Sasa nili move out tena msee, nimetoka kwetu sasa tena nimeenda kwangu.
Comrade.
Clap. Clap.
Big boy
T.
Msee.
moves.
Sasa acha tu ni wa show. Kitu ya kwanza msee, kununua curtain msee na hii economy. Msee, umeachieve it. Mi hadi msee hadi kwangu hakuna kiti, hakuna shit. Kuna tu skateboard na carpet.
Basketball.
Hiyo ndo kitu.
Sasa we tu juu ukiingia tu kwangu hizo curtain ujue ni 20K msee. Sasa unaingia hivi unaona tu 20K. Unajua ziko na shia na wow.
Wow.
Bro.
Hiyo tu lesson.
Lakini msee si mnajua sasa niko na mtoi anaitwa Nami.
Shout out. New dad in town, new dad in town.
Yeah, in town, you know.
Walai.
Manze.
Eh.
Yeah.
Manze sa
Mimi ni uncle sahi.
Yeah, no, baby.
Crazy.
msee sa Nami anakuanga amegwara curtain zangu msee.
Now he's a cat.
He's a cat dad.
Ah.
He's a cat dad.
Wa.
Mimi ni ka dad msee, mimi si dad dad.
Aya, mi nilikuwa ninashangaa.
Amekuangalia like, wow.
Unataka kuita baby shower.
Wow. Mazee nilikuwa nashindwa sikuget the invite.
Uimbie mtoto.
Mnasikia vile nami ni jina kali.
Nas
Guy, mtoto wa jina iko anaitwa Nami.
uko nami.
Okay.
Usikii nasikianga huyu msee ako down, huyu anakaa tu mtu wa Pastor Kanyari.
Konami.
Manze ndo nilikuwa na washow. Si unajua sana nami akiendanga hapo kwa dirisha ya bedroom kuota jua msee anapanda na curtain. Sa curtain msee inakaa tu ya
Your 20,000.
msee curtain ya 20 Gs msee. Alafu nilinunua lemon grass ile yenye naekanga kwa chai.
Oh yeah.
Msee ilikauka bana.
Hiyo kitu sinaona inakaa kama Napier grass.
Bana, lakini sasa
Literally tunakuwa on some white people shit, but okay.
Bana.
Lemongrass.
acha sana niwashow lemon grass nilinunua juu hiyo harufu huwa inabamba kwa chai, hiyo aroma.
White people shit.
The aroma. Lakini hiyo harufu inabamba kuliko rosemary. Sijui kama mnajua rosemary.
Yeah, rosemary ni so.
Jina
Lakini sasa unajua after nilinunua sasa unajua mimi naona acha ni trim trim, alafu ni water, alafu niweke kwa dirisha. So unajua after like 2 days huyo mdem aliniuzia ananiambia ati usiweke kwa jua sana.
Tadedi.
Huyu msee amefurahia on my downfall man.
Alikuwa anakuja kitu positive.
Nakwanga his biggest off. I'm so happy.
Sasa unajua lakini huyo mdem ameniambia ningoje tu ikauke inaweza rejuvenate.
Inaweza.
Inaweza.
Okay.
50-50.
Labda hakukwambia intentionally.
Lakini bado haya hata kama.
Anataka urudi, si
Ndio arudi kaa
Urudi.
ndio?
customer
Usikii kwanza aliniambia asanti na ununue zingine.
You know.
Nikasema tu sawa. Lakini hiyo ni so sita mse, kwanza ni mbili, 3 so 3 so.
Aroma.
na kapot.
Ilikuja na pot yake.
Oh,
Sawa.
Ilikuwa deal fiti.
okay.
Sa this time ukienda kununua utanunua na pot. Sasa unaona juu tayari uko nayo.
Mwambie atoe pot.
Tayari uko nayo.
Yako isha dedi.
Tayari uko nayo.
Guy.
Wazi.
Ehe.
Nini ingine? Oh, sa ndo nilikuwa na flexia wase na joke kupika chapo pia. Nimekula chapo mse tangu sijui lini hadi sasa nikisikia tu chapo nasikia kizunguzungu mse.
Kafura tumbo boy. Ama ndio maana kulala kwa gari. Jamaa amekula chapo.
Anaku out.
Ndeka hiyo clip, niko na clip.
Yes. Wow, thanks.
Kwa iko kwa DJ yangu na delete.
Ah, wewe upati.
Nini ingine manze, ndo mi hapa nimefurahi kuwa na mashua nyambu pata hapo. Lakini tunakoana pata tunateseka msee.
Za kimasomo.
Sasa kuteseka na pata ni constant. Na tuko na J Studio, tuko na Send Visuals.
Director.
Yeah.
Sukari ya wasichana.
The has.
The has.
Ama Pumpkin ana watchingi. Pumpkin watch episode tusichome.
Nani ati Pumpkin? Pumpkin ni dem yake.
Mimi sijui.
Hao ndo wale wenye wanawatoa TikTok live. Stop what you are doing, join the live.
Nakuoni na wabidi huku. Give me a galaxy, I give you sane.
Bro.
Hey, hey, hey.
Sena, na huyo wa dimples.
Huyo exactly.
Alafu ule huyo mweusi wa nyuma.
Wako nonchalant.
Huyo nonchalant hapo nyuma. And the girls fight.
Wanazi kwanza huyo mwenye amechana nywele.
Nilikuwa nimechukua wa kwanza.
I'm happily married guys.
Manze. Lakini ndio hiyo ndo wao sisi sasa episode 79. Niko na a lot lakini tu sina.
Pole pole tu.
Hadi sijawaambia venye kusaka keja ni hectic msee.
Yeah.
Lakini tu ni life man, nitawaambia in future. Juu sitaki kuongea sana msee, mimi si guest.
Manze, na guest ako hapa. Mashoa, how was your week been? Umekuwa ukifanya nini?
Yeah.
How is life? Ye ni life msee.
Yeah. Life has been crazy. Ay, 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 anaku easy majamaa.
No quiz.
My week has been amazing. I will say busy, lakini we thank God kwa sababu hizi ndo the things we used to pray for.
Pray for, yeah.
Yeah.
So yeah, imekuwa tu busy here and there, lakini at the end of the week ni Friday. Tunafurahia kufika Friday cause wow, what the fuck.
Man.
Ni furahi day.
Na tuko The Worst Friends podcast. So yeah, the week has gone amazing.
Very nice.
That's lovely.
Yeah.
My academic warrior hawataki ni
Academic warrior.
Lawyer.
graduate lawyer.
Manze.
Swimmer.
So,
Techno brand ambassador.
ask about me.
Red Bull.
Hey, nini?
Wow.
Zote zote.
And niko, guys are going to talk about that.
Ulipata ya Red Bull?
Nyuma ya curtain. Yeah.
Ya 20K. Curtain ya 20K.
Ah, wewe unachoma.
Kama si ya 20K ya mumpati.
Oh. Kama si ya 20K mi hautaongea na mimi kwa curtain ya 250.
Nyuma ya curtain yako. It's okay. My week has been good.
Guy, nimekuwa nikifanya. I was outside last weekend. I was with my friend. We went to cycle. No, it was a light hangout. And then side quest took a cycle like 10K. And yeah, because nilia register for marathon. I want to run 10K. Sa niliona hiyo distance nikajua I'm very cooked. And this to my friend Cynthia Guru. We are cooked due to register together to run 10K. So yeah. Yeah, what else did I do?
Mlikuwa mna ride nini nini?
Usikii nimesikia Cynthia nime oh.
Ah.
Wa.
Bicycles. Anyway, yeah, and then I've just been school. Mko weird, nitawafukuza.
Ni mashua mzee ameanza kucheka.
Utatoka hii pod.
Wa.
Ilikuwa very crazy.
Tutakufukuza. But yeah, everything else has just been school, really, nothing else. My parents wanakuwa ordained on Sunday kwa church. Wakuwe deacons.
Yeah.
I'm so happy.
Tukuje.
Kujeni, by the way.
Church yenu ni wapi?
Kuna lunch afterwards.
Kuna lunch.
Church yenu ni?
Anglican.
Lakini usijifanye ati hutujui manze tukishakuja.
Ah, kujeni.
Mazee.
Kwanza ukiona ujamaa na maiaring usimfukuze.
No.
Manze kwanza
Na warasta walae.
Wazazi wangu hawabagui. My parents don't bagua.
Unajua ataona kipindi waseme the devil has entered the building.
Hapana. I'm the devil from Katodo. No.
Shetani ameingia katikati yetu.
So tuko invited.
Yeah. Yeah, I'm invited. Niko so excited for Sunday. Yeah, I attended a Red Bull event. It was really nice.
wapi?
Again, ilikuwa UON, ilikuwa Red Bull half court, ile ya basketball.
Oh. Unajua kucheza bake?
Yeah. Acha mambo mingi. Anyway. Unauliza a lot of questions.
Hey, hey, hey.
Yeah, tutaongea story ya Red Bull uko behind Vitalis curtain.
Yes.
Yeah. But yeah, other than that, I've had an amazing week. Yeah.
Manze kwanza shout out to Cynthia Guru.
The guru.
Simjui lakini nimesikia Guru.
The guru.
Yeah, she is the guru.
Nikafikiria tu Wahindi msee.
She's a very smart girl, an amazing girl. Shout out to you.
Go girl.
The guru.
Go, girl.
Go girl.
Yeah, she watches our pod.
I will lie.
Yeah, she does.
Shout out to you, shout out to you.
Yeah.
Shout out to the guru.
Yeah.
Yeah.
Ndio, how's your week been?
Hii wiki yangu imekuwa noma. Hii wiki actually imekuwa noma. Brango alitoka majua alitu surprise.
Mm-hmm.
Hatukuwa tunajua anakam.
Oh, that's lovely.
Manze, he's doing his PhD, so alipop in.
Hey, uko kwenu, jeez.
Akatutokea manze. So shout out to my bro for popping in manze.
PhD.
It has been imekuwa tu wiki chill, tumekuwa tukitembea tu na yeye, tunaenda kusurprise like the relatives nini nini.
Oh. Oh.
Alafu na jana nimekuwa shule, summer presentation kuwa tu us, bruh.
Mm-hmm.
Oh.
Kwanza nimekuwa group na NPCs.
Ooh.
Introduction ilikuwa tu mwecheche, lakini sitasema mambo mingi.
I know.
Mi nitasema.
No name drop pia. Please, we are begging.
Ah, kwani miudu?
Kwani you do?
Kwani mi
So tuko hapo tu tuna present, nimeteseka.
Mm-hmm.
Lecturer ni ule, acha nisimtusi on air, but ako tu on, alikuwa tu on.
Mm-hmm. Yeah.
Anakuanga chill though.
Anaonga chill though. But class zake ni from hii masaa hadi hii masaa, 3 hours full.
Yeah.
Ananga ile ati kugoja sijui nini nini. Yeah, and apart from that tuko hapa na Macua, I've been waiting for this one man.
Yeah.
Yeah.
Kwanza leo tuko na guitar in the studio.
You know.
Tuko hapa about kuimba na Vitali.
Yeah.
Collabo.
Msikia
Na
Vitali.
Vitalis ako na bars.
collabo.
Yeah.
Kwanza na she love the way I dance.
Unajua hiyo? Unaweza piga hiyo?
She like the way that I move.
Christian Dior. Dior, Dior.
Au msena anakuanga chini. Ati Christian Dior.
Usiambiwe, usiambiwe.
Wako down.
Mtaki hiyo? Oh my bad.
Wa.
Ulikuwa unasema nini kuhusu huyo jamaa?
Kuhusu nani?
Presentation. So umesema sijui ati utasema.
Manze, si tuna obvious wanajua Tiger Hood. Tiger Hood ni best yetu. Ni best yetu vibaya mzee.
Lemiso.
Nile hadi unaona ule ni best yetu, tuko locked in hivi mzee. Sasa alikuwa part moja na mzee. Sasa unajua mzee ako group moja na NPC na Tiger Hood. Mzee Tiger Hood anaenda huko kutuaibisha mzee.
What did he do?
Mzee nako na the easiest part, conclusion.
Bana conclusion mzee.
Say lies right now.
Sikia bro, ilikuwa tu aende aseme that has been our presentation, at least apatiane ka light, ka brief thing about the topic mzee.
You know.
Summary.
Au asema ndio wameongea sijui 30 minutes.
Kwani alisema nini?
Tiger Hood anaenda pale
Uongo.
na anasoma.
Na hii presentation iko graded ama? Oh,
Mzee.
Wala ni cut kama cut ya 20 marks.
okay, bro.
Ni cut, ni cut, cut.
That's crazy.
Alafu unajua lecturer anamwambiaje? Haya, I can read by myself. Don't read for us. Explain. Boys.
Tiger Hood sasa.
Bruh.
Kusikia hivyo si unajua obvious unaweza refer uweke simu ama una refer
Eh.
Una explain.
ukiexplain.
Eh.
Tiger Hood amesikia hivyo. Simu kwa mfuko.
Yeah.
Sasa
Alafu ana
Unajua ameweka simu kwa mfuko kwa zile za huyu msee anajua kenye anaenda kusema. Bro. Ako tu hadi uko tu sasa vile nimesema.
Sema.
Msee umesema nini?
I mean,
Oh, lakini Tiger Wood za waniga manze.
no.
Lecturer akamwambia chukua simu basi. Soma.
Manze akachukua simu akashindwa sasa hata kupresent totally.
Uta-explain. Akamwambia tu lecturer, I'm not good in public speaking.
Aka sasa si tuko hapo tunacheka mzee.
Akasema acha niongee, acha nijibonge.
Si sasa tunacheka sasa juu rada.
Shout out to Lemiso, man. Wow, that was crazy.
Manze shout out to Lemmy.
Na tunajipatanga na yeye group mingi mingi hizi za randomized, tunataka na system.
Real.
Ni mbaya.
Lakini kuingia group na NPC mzee ni boring as fuck man.
Guy, acha nikwambie, nakumbuka tukiwa year one, tulikuwa group, yeah, we were put into groups.
Mbaya.
Alafu saa kuna NPC mmoja, everyone else is very active isipokuwa udem. Alikuwa anakuja nakaa hivi na simu yake, and she had an iPhone when we were in year one. Then she's on her phone, and then now I don't know, bro.
iPhone gani?
No, it was us anyway.
Wow.
And then group leader kuna siku alimwambia, Rihanna. It was so funny.
Yeah.
Kumuita Rihanna, umekuja group.
Oh, juu sasa
Jamani.
Yeah.
anajifanya influencer.
Yeah. Oh my God, it was so funny. But yeah, tukamtoa group yetu juu was all of, but pia mi sipendi group work juu ya vitu kama hizo.
Mi heri tujichagulie group.
Yeah, exactly.
Unajua ujichagulia na watu kama hao tuna agree hivi na hivi. Sawa, iko set.
Msee sisi hiyo group work yetu msee si tu walikuwa wamesema kaa kuna msee haja participate group yote itakuwa punishable, si ndio?
Yeah.
Sasa tuko na group member mmoja ako zile za unajua Lek alisema kama kila mtu hajajoin hatuwezi manage. Mimi sasa niko tu niga topic yako ni nini? Juu sasa kwani tutangoja manze, mimi nimetuma tu link wasi wa join group tuanze kazi.
Just do your part.
Yeye ashaanza kucomplain.
Bruh.
Hadi alafu topic yake hadi hatukuichagua bado.
Guy.
Juu sasa the fuck mzee unatuambia nini? Juu hata si ati si pia tunafurahia huyo mzee hajajoin. Si pia tuko guys sasa Mumbi ni nani? Hadi haikuwa Mumbi, Mumbi ni ule mgeni mwenye tumemwona Tuesday.
Light skin.
Ule alikuwa anaitwa sijui Wambua ama nini. Sasa niko Wambua ni nani mzee?
Best ya Mutuse.
Really nigga. Lakini sasa hadi sijui niwaambie, hadi sijui nilikuwa nasema nini.
Tunaenda kwa mashua jamani. Tuko na guest.
No.
Sasa umeshasahau, unataka tu kuyap.
Vitalis.
Manze, how did you start
Manze, Hebu tuambie kwanza
being an artist?
Ups and downs. How do you go about collaborations?
ama anza na jina yako. Where did the name Macua come
Anza you are born in a village back in.
Yeah. So, Macua is my name. Naitwa Alvin Macua Njoroge.
Oh.
Watu wafikiranga ni a nickname na watu huwa wana butcher the name completely. Watu Marshall, Martial,
from? Macua,
Makua.
Makua
Yeah.
Mi sasa niko zile za mbona
is the
Makau.
unaitwa Mashua na hakuna SH msee. Unajua sielewi wa Kikuyu vile huwa mna switch switch vitu.
yeah. Yeah, even hata like in writing bado watu ukiambia someone Mashua ataandika hivyo na SH. So ni very problematic, but then that is my name, Macua. Nimetoka kijiji, countryside Limuru, and yani a very big inspiration especially to my music because na making very nostalgic feeling music yenye iko grounded na ukiangalia my videos niko kwa fence most of the time.
Yeah.
Yeah, napendanga the serenity of it all. Yeah.
The first time niliona jina yako nilisoma kama Makau. I don't know why my brain rearranged.
Oh
Yeah.
Unajua mimi unakumbuka episode ya Nyambura ilikuwa last year but one?
yeah.
Alisemanga story za
First time.
Yeah, I remember, nakumbuka.
No, it was it.
alisema aje ati go listen to Mashua guys.
It's last year actually.
Yeah. Mimi sasa niko zile za man, sana unajua nimeenda obvious nimeenda
Yeah, ilikuwa last year.
Search.
Spotify na Mashua. Sasa unajua nikaona Makua. Nilikuwa zile za ama Nyambura nika special. Juu mimi kenye nasoma na kenye alisema ni vitu mbili tofauti.
Yeah.
Unajua guest ataenda tubaki na wewe.
Huh?
Niongeleshe hivyo kabisa.
Mimi manzi yangu anaweza kupiga.
Umeona kwanza wako na matching wallpapers.
Real, acha nikwambie huo dem anaweza nivaa.
Manze.
Ah.
Siezi. My bad.
Wow.
Sorry.
Celebrity fight.
Mazee.
Oh yeah, Baraka alishinda, I was so happy. Yeah, fuck Benzema.
Kwendeni huko tuko kwa Mashua.
Yes.
Vurugu tu.
Manze, mimi nilikuwa sema yeye na manzi yako.
Unafaa muingie vurugu tu, yeah.
Ataka vurugu, hataki celebrity fight night ni white people shit.
Huyu anataka vurugu hata.
Walai.
Ah, hiyo ni
Ni, pia ni some drama, ni very amazing drama huko hivyo, wasee wakipigana Like punches za mabolingo and everything. Ni very crazy. Like nimekam kuwatch a boxing match, lakini walai walai guys, mna take a break.
Takataka.
Mnakaa kwanza mpumue. Huh? Mnakaa kwanza mpumue, ni very crazy. I'm yet to go to one though.
Yeah, ni funny thing boys anafurahia kigongo.
Hiyo ndio ilikuwa
Hiyo ndo highlight yake.
That's suspicious.
hiyo
That's weird.
ni suspicious, lakini hiyo ndo kitu yenye everybody got from that fight, 'cause walikuwa wametugas, hey, weka mawe, weka mawe, si ndio? Huo ni nyang'anya nini nini, alafu walai the determining thing ni ati walai uliona,
Yeah. Whose balls are harder?
Msee, lakini naona nyang'anya msee ni jina mbaya kuita the has msee.
crazy.
Su ni nyang'anya.
Wa. Lakini hiyo ni ukweli. Lakini bado ni mbaya kuita madem manyang'anya.
Cut the show. I'm done. I'm done. I wanna go home.
Tumejitahidi siku hizi tuko na nyang'anya moja pod. No.
Hapana. Unajua tutasema hii episode is uploaded.
Wa.
No.
Oh.
Semeni sorry.
Sorry.
Thanks.
Tuendelee tu.
Sema sorry.
Mi naye sisemi walai. Mi hadi mi nasema ni mbaya alafu
Tutabaki na wewe.
Anyways,
lakini msee nyang'anya msee ati nyang'anya. Inakaa wrong lakini pia inabamba kwa mdomo.
anakunyang'anya.
Iko very smooth, ina roll out, yeah.
Inabamba kwa mdomo lakini ni mbaya ukisikia.
Every other variation could refer to women ni
Hadi mi siwezi taka kuitwa hivyo,
Eri hata kuela ba.
weird.
nikiitwa manzi.
No, we kweli iko okay, lakini ngoko
Kweli ana katika.
Ngoko. Ngoko inakuanga madem.
ati
Goshodo.
Mi
Su ni ngoko.
goshodo. Oh.
nadhaningi ni marasa msee.
No, ngoko ni kuku in Kikuyu goko.
Eh.
Yeah, so
Sasa mbona mnaitwa ngoko?
Sasa, yeah, chicks, yeah.
chicks, so ngoko.
Oh.
Yeah.
Nilikuwa nadhani simuona vile joko ile.
Mangoko. Choko.
Chapo imeanza kuingia kwa akili.
Choko imefanya nini Choko?
Chopo.
Mnaona vile jogoo inarukianga ma hen hen hen. Sasa nadhani mademu wanaitwa hivyo juu wanarukiwanga rukiwango.
Hen, hen, hen.
Hebu explain.
Ah, bana, huyu jamaa ni nani?
No, I don't wanna listen.
Huyu jamaa anataka
Juu sijaelewa hiyo analogy. Sijaelewa venye ngoko inakuja kuwa ati head
sikia.
Why are you even trying to understand
inarukia.
Aya, umesikia kenye nimesema?
Vitalis? No, unajaribu kuexplain.
Ah, si explain. Umesikia kenye nimesema?
Umesema
Sasa kuku inaitwa sijui ngoko na Kikuyu.
ego
Sasa ngoko. Sasa jogoo huwa inafanya nini?
inaruka.
Inarukia makuku. Sasa unanipata? Sasa the has ni makuku. Nigga.
Wow. Oh man, yeah.
Anyways, Macua, what's the first point you decided to make music?
Music.
Ama what really inspired you to start making music?
I would say nilianza kitambo when I was in primary school. I used to sing. Hiyo ndo time yenye nilijuanga I can sing. Alafu people used to gather around my desk and I had a songwriting book. So nilikuwa naandika all of these hit songs are pop and I used to sing them and people are very enthusiastic about it. So in uni, one day I was like, nilikuwa naona guitars on my FYP a lot. So I decided, wacha after a night out on, ilikuwa on a Saturday morning, so the previous Friday ilikuwa a very incredible Friday, na kama my dad is watching, I only had juice, walai walai, and
Hey,
Yo.
yeah.
Say
wallahi, bro.
Shout out to Dan.
wallahi, bro.
And so my friend Alan and I tukaenda in my avenue in a store there, and we were like, let's get this guitar. And the guy alikuwa, okay, a guitar is expensive, yes. So my friend was like, no, you want to do this a lot, so wacha nikuongezee pesa yenye imebakia, you get this guitar.
Oh, that's nice.
And I got the guitar.
A W friend, man.
Yeah, W friend.
Really?
I almost walked home because we went broke. But then that was when I started making music. I started learning the guitar and writing on my own. From there, I started trying to play the piano and learning music from people as well.
Yeah.
Yeah, so from there, nikaanza ku write and eventually nika reach a breaking point, because eventually when you sit with your stuff all the time, utakuwa na the psyche ya ku put it out there, lakini ukiwa catalyzed to do something, kuna instances zenye ni kiberiti ya msee.
Yeah.
So for that I will say mine inakwanga ni grief. I lost someone, alafu from then on ikakuwa, what else can you lose?
Yeah.
Yeah, kama ni feelings, feelings zote ziko hapo na you can feel them, but at the same time some people want to listen to the feelings that you have. So yeah, that's how I started making music, writing songs and putting them out there.
That's interesting. So which year was this?
Lakini
That was in 2024.
Oh.
In 2024, yeah.
Really? Oh, that's very recent.
unajua hizi wimbo zenye zinakwanga na mafeelings kama msanii akiachwa, msanii akidedi, zinakwanga deep msee. Hadi unasikia tu uko, wa, na relate to this nigga.
Oh my God.
Sad Nigga Hours pale hivo ukitune in, hautawahi kosa kuguzwa mahali na mashua songs, because I feel like a lot of people wanna make music in Kenya, and that is amazing. There's a shit ton of talent, but there's a lack of honest music yenye ni like the touchy-feely type, because a lot of people, the emotion yenye uko na, kama you're dealing with grief, you are happy, you are in love, kama wewe
Mm-hmm.
Na huyu
mazee na mazee,
Hey, hey, hey.
Hata mimi.
pia.
naona
Ah, huyu ako chini.
You are on a Red Bull.
Ah, huyu.
Hata mimi.
kama mko in love, there are songs about that and they are very good songs. So honest music inaenda hivyo ikiwin every day.
Yeah.
Yeah.
So I'm trying to understand. You had never played an instrument before you got that guitar on that first day. Ama you still had the knowledge and uli.
No, I had never played an instrument. I used to play piano. My dad is a choir master.
Oh.
So my dad anakwanga very musically knowledgeable. So he plays the piano and he used to come home with it akitoka practice and anacheza tu hapo, and I was very intrigued. So I used to watch TikTok videos and see tutorials and learn some songs there.
Mm-hmm.
So I had a little bit of piano knowledge, but then the guitar ndo ilikuwanga what I wanted to do. So that is my main instrument.
Macua, how you play the guitar right now, you taught yourself?
Yeah, I'm a self-taught musician.
Wow. Okay.
Yeah, I learn from a lot of people every day. Na a lot of people are self-taught actually.
Wow. Yeah.
Ukiweza wasikiza, uki sit with people in a room when they're playing music, watakwambia ati I've been playing for a couple of years and nimejifunza yote, and you're like,
Wow. Oh, that's cool.
what the fuck? Yeah.
Hey, that's crazy. You know, the time nilikuwa nimejaribu kwanza kusoma guitar lesson. Sikumaliza miezi 2.
Ah, Mkamba wetu.
Nikaachana nayo. Ilikuwa inanikata vidole huku nini.
Yeah.
Nikaachana nayo.
Oh, inakatanga mzee vidole.
Yeah, lazima ukianza your fingers, lazima you'll feel the pain na lazima you do it over and over again ndo zizoee.
Oh, mimi nilikuwa nadhani Pato alianza na pupa. Anataka kuwa kaa Fancy Fingers.
Hapana, hapana.
Anakuwa Fancy Fingers day one.
Ni venye ali give up mapema.
Fancy fingers.
Hii pod hadi huwezi share story yako bila kugeuziwa.
It's not a safe space.
Man, there's not even safe.
Kwanza ni this is around worst
Pod inaitwa aje?
The worst friends, yeah.
friends.
Exactly, mzee.
This is what you signed up for, yeah.
I wanna do too much.
But Loki, I feel naweza taka kurudi. And inspire especially in doing the guitar.
Yeah.
I'll go back. Nianze
Please do,
Tutakuhold
kujifunza.
please do. Ni very
Manze,
accountable.
worth it. Ni very worth it.
hebu gita inaweza kuwa how much sasa?
Yeah.
Price range.
So there are different types of guitars. Kuna an acoustic guitar yenye, okay, so kuna electric and acoustic guitars. Acoustic ni zenye ziko na the hole hapo hivo ya ku resonate the sound.
Mm.
Electric sasa ni yenye haina, yenye una plug in without the resonating hole. Sasa kuna also a semi acoustic yenye sasa iko na the resonating hole na you can plug it in as well.
You can plug it in.
So all of them ziko na different capabilities at different costs. The cheapest one is an acoustic guitar.
Mm-hmm.
Utaipata for around 8,000 bob hapo hivo, and then a semi acoustic itakuwa around 12 to 15,000 thereabout, and then an electric 15-ish kwenda juu, depending on the brand sasa yenye unataka and the quality of the sound you want.
Unaweza nunua hiyo nijifunze kuimba.
Tuko na till number.
That is the best way, by the way.
Mweke tununulie.
That is the best way to learn, because ukiwa na something yenye umeinvest in, ukikaa hivi kama mimi, the first time I bought mine, I remember niliendanga home nayo in a box and nikakaa na nilifika home hivi, I met my dad kwa gate, akaniambia, "Ai, kwani umeamua aje?"
Self-taught.
Nikaingia kwa nyumba and I searched guitar tutorial for kids, 'cause walai walai hadi
Yeah.
Because you are a kid.
beginner doesn't describe it, walai.
Yeah.
Ulikuwa down below in the
Yeah.
Nilikuwa down
gutter.
You are a kid.
below a beginner.
In the chini ya chini.
Yeah, nikaanza na kids.
Wa.
From there, the following week, nikarudi uni kwa hostels and I saw people. One night I was just playing, hata si playing, I was just trying to figure out what the fuck I did, and wase wakatoka a hostel, like five people wakatoka the hostel na walikuwa na two guitars and they were singing.
Mm-hmm.
So I was very intrigued. Mi naona from a distance, so I was like, wacha niende hapo hivo niongee na wao nisikize at least. Nikaenda hapo hivo nikawambia, "Walai walai, mi nilinunua hii stuff." So that was on a Tuesday. I bought my guitar on Saturday. Nikawambia, "Walai walai, I bought this and sijui anything, walai walai, naomba mnifunze ama at least I listen to you guys."
They were very enthusiastic about helping. Most people these days aren't very helpful, especially in the music scene. I will say that wasee wako and they're very knowledgeable, but ni very few people wenye wako willing to teach you something.
Mm-hmm.
And somebody told me recently ati they think the gap between Kenyan music right now ni the mentorship yenye iko. Most upcoming artists lack mentors.
Yeah.
They figure out stuff on their own. But mimi sasa kupatana na hao wasee, I think it was the best thing, 'cause walikuwa wananiambia, "Hapana, wacha kushika hivo, shika hivi and play this loud." Yeah, hivo. So from then on tukakuwa tuna meet up na wao and they something.
And let me tell you, Vitalis, utatoka hapa.
Azi, nimesikia tu acha kushika hivyo, shika hivi.
Unasema kushika ana.
Sasa naangalia Nyambura, Nyambura ananiangalia, mbona wewe unaniangalia?
Hapana.
Sa nyinyi.
Hawa wawili watoke, si ndio?
Hapana.
Yeah.
Anyways, so between that period and making your first track, what were you doing your time yote, and what was the first track na ilikuwa what really inspired it?
My first track is called Utanitafuta.
Amazing song, by the way.
Yeah, it was mazee hadi mkanitafuta.
Hadi tulikutafuta. Ilibidi.
Yeah. So the song, I wrote it kwa a hostel. Like, I was trying to learn something. I think my music is solely based on my inspiration to learn things.
Mm-hmm.
So nikafunzwa a new technique to play something and I was like, "Let me write this." Ilikuwa ina sound very dreamy. So I decided to write a sad song. Alafu at the time nilikuwa in a situationship penye walai walai wewe wewe.
Wow.
Alikutafuta.
Saa zingine unayempenda humpendi, anampenda mwingine, anayempenda mwingine.
But ilikuwa a situation penye you see the potential of something, but at the same time, ka imeamua kuend, there's nothing you can do about it.
Mm-hmm.
Na people are usually very bitter about things. So I wasn't bitter. I'm never bitter after relationships, 'cause sasa utadu, hakuna kitu unaweza fanya hadi you jam, hadi you
Juu sasa utadu. Manze, hawakutaki.
Naweza revenge.
jam. Sina, eh?
Sasa uta revenge aje?
Na revenge.
Vengeance is mine.
Kama hutaki uta revenge aje?
Labda sasa hapana, acha nisiwapee ideas.
Can't reveal my tactics.
Hakuna. Oh, sawa wakikukataa unageuka Onyancha.
Hey. Aya, hapana, we, na.
Ashagri.
Anawashanda.
Wote wote.
Ndio tukiwa high school. Wase sasa unaona venye kama tumekuja games nini nini. Sasa unaona venye mademu hupita like wakiwa in a crowd na maboy wamekaa in a crowd.
Mm-hmm.
Sasa unaona maboy, "Hey, oya, kuja kuja kuja." Sasa ukikataliwa sasa hapo ndo unaanza matusi nini nini.
For some reason hiyo stuff ilikuwa mademu akipita na mko maboys wengi ilikuwa inakupea confidence
Yeah.
Si ndio sasa unakaa tu vile unataka.
out of the blues msee.
Unaona kama you can pull that shit. So ikikataa ndo unamtusi. So hiyo vengeance ndio
Yeah.
Hiyo kwanza ilikuwa normalized na sasa niki look back msee, mi pia nilikuwa
tamu.
See, yeah, ni
nafanya hivyo but ni wrong msee.
Ni wrong, hatusemi ni
Very wrong.
very wrong. Yeah, ni very wrong.
right, ni wrong.
Ni wrong msee.
Hadi nakumbuka hizo matusi nimetusi siwezi sema.
I usually see those groups. Naonanga those groups like in uni mkiwa mna move around hivi, alafu unaona hata si lazima wase wakwe like the guys wako in a group, lakini inaweza kuwa hadi the lady hayuko in a group. So anatembea tu hivi, alafu the guy ana catcall, anamuita tu hivi, alafu akimsnob or something, unasikia
Kwenda huko mzee
You are see a gold.
inakaanga very crazy.
I know it's very crazy.
Yeah.
Lakini friend group yetu ati uite mtu akatae msee, tunakucheka msee.
Hata tuku
Tunakucheka the whole year. Ati unaongea, we nyamaza kwanza walikukataa.
I take your
Kuna generational aura debt.
Manze, ulikuwa tuambia story ya utanitafuta.
Yeah.
You in that situationship.
Yeah, so yeah, after the situationship, I was like, most people wanakwanga that bitter, but I saw the funny side of it because like, walai walai utanitafuta walai. So I just put together words. Actually, the official version yenye ilitoka wasn't the initial one. The initial one ilikuwa a bit different. So after I met my producer, who is Dakika, a very talented guy,
Mm-hmm.
we changed a few things. We made the song more dreamy, and he helps a lot with like the crafting of the story. So ikakuwa like a very funny-ish story ya venye mlianza na msee, and eventually walai walai tulitoka hapo na sahii uliamua we no more, Utanitafuta tu walai.
Mm-hmm.
Sali kutafuta.
Hapana, lakini
Wa. Ni
Ni
anaku easy.
mbaya.
mbaya.
Mazee ni mbaya.
Ni mbaya mzee.
Anaku easy everywhere.
Ni mbaya.
Yeah, ni mbaya. Hadi wasanii dust constant.
At least ulitoa ngoma kali kaa hiyo.
Yeah, at least nilitoa ngoma kali.
Hiyo ndio ina matter.
Yeah. Yeah, walai, walai. Thank you for the inspiration.
It's her loss.
Yeah, it's your
Hadi
Anyways.
loss. It's your loss.
hakukuambia guy umetoa wimbo kali nini?
Aliniambia.
Wa.
Lakini ajui ni yake, kwa hivyo ni God mazee.
Okay.
Yeah, hali si hali.
Yeah.
Ajui ni yake.
Labda hata wewe tu ndio ulikuwa una. Ye kumbe ana, you're just a friend. Chop rice.
Friend zone.
Chop rice. Chop rice.
You're just a friend, chop rice.
Wow. Next time, next time.
Next time, next time, next time.
So after Utanitafuta what?
Lakini at least umeheal manze.
Yeah, we healed.
Uli heal by the way?
Umeheal?
Yeah, we healed mazee, we moved on. Anaku easy all the time, lakini at least hiyo tuliheal. Zingine inaweza kuwa ni bado, lakini hiyo iliisha.
Okay.
This thing called ama mapenzi.
Unajua hiyo meme?
Hiyo meme, generational
Eh.
Kwanza nimeona nikikaa leo kwa gari walai.
meme.
Hey, hey, hey. So after
Yeah.
Wow.
Utanitafuta, what was the next project you did?
After Utanitafuta, the next song was Remember My Name. I am a very huge fan of, let me say, rom-coms, Friends, How I Met Your Mother and the like.
Yeah.
So nakwanga zile za after mmeachana sasa, alafu you unaweza kuwa utaki kitu iishe, alafu imeisha, but then at the end of the day you're not bitter about it. Unataka at least una hope akikaa hivi atakumbuka some things you did, some memories you had. And yeah, it's a song about wanting somebody who probably doesn't want you back.
Yeah.
Yeah, so Remember My Name, walai.
Remember My Name ndio umefanya na Atara.
No, Atara was the next project after that.
Oh.
Inaitwa Next to You.
Oh.
And yeah.
Calm down. No, I just wanted to confirm. Yeah.
So Remember My Name was based in July last year. I actually wrote it the weekend ya Summer Tides last year, which is I think this is the 1 year
Mm-hmm. Oh. What? Yeah.
Yeah.
anniversary of it. Yeah. So yeah, ilikuwa hata ukisikia the opening line ni "Cold summer nights again."
Oh.
It's like ni cold, lakini huku Limuru ni kuna baridi walai.
Oh.
Na huko kuna kwanga hivyo.
Kuna
Huko hata August ni baridi.
Monday, no days off.
kwanza leo nimeongezea duvet sahii before niingie kitanda napiga bedsheets pasi, naingia mbio mbio kabla zipoe.
Bro. Na Limuru,
Na imagine msee huko
Eh?
no.
unaishi Limuru alafu uko na kunguni kwa bed msee. Wa. Wa, hiyo ni tough times msee.
Uboy.
Tough times.
Hebu imagine hiyo baridi umejifunika duvet unasikia chat, pinch pinch pinch.
Tough times, but only tough people last.
Tough times man, tough times.
You scare
Yeah.
Turudi kwa hiyo Remember My Name.
me.
Yeah.
So hiyo ulikuwa unaandikia mtu specifically ama ilikuwa just random?
At the time tulikuwa long holiday, so nikirudi home long holiday, I'm usually dissociated from everybody that I know, kwa sababu
Oh.
Mm-hmm.
that's the only time yenye I get time to myself without uni, without anything. That's the creative time I have.
Mm-hmm.
So it wasn't based on someone, but I feel like it's one of the most personal projects that I had. And nikiweza sema niziconnect na someone, I will say naweza ziconnect na somebody mwenye I finished the song. I wrote it, like the first part of it in July, but then nilimalizia in August, and the person mwenye nilikuwa na yeye in August, ndo maana naimanga na machungu hivyo mkiona the videos.
So ushaitumia gitaa yako kupata msee?
Bro amepitia msee.
Yeah,
Ushaitumia gitaa yako kukatia dem?
I know. Personally, wacha nikushow, I don't think
Usidanganyane, niko na stori zako.
Wewe kwani ulikatiwa na gitaa?
walai, walai, mmesikia nini?
Ambapo ndo mlijuana.
Walai, mmesikia nini? Mmesikia story gani hizo?
Najua stori zako.
Ati unatembeanga tu na gitaa.
Eh?
Useme hello mrembo.
Kwanza mazee niliona ati Sims mnashindana na Sims kuteka dem alafu anachomoa
Remember my name.
Simpa anatoa gitaa, eh.
gitaa.
Ndio maana nimeuliza.
Mzee.
Mazee. Lakini
Is it a chick magnet?
okay, it is, I will say it is, lakini that's not the reason I do it personally.
Maisha ukumbuke niko na stori zako.
Hizo story, hebu kwanza utaniambia nyuma ya curtain za uman, kwa sababu lakini ikifika ni ku pick up chicks, I think that is the least thing, kwa sababu hata ukuwe na the guitar, bado your character na your personality ndo ina matter at the end of
Awe enda uze uji. Watuambie tu hao.
Yeah.
the day. So ni a chick magnet. I will not lie about that. Wasanii wanga na madem.
Lakini kuna tu dem atakupenda juu uko na gitaa, hata
Eh.
Sasa
kupenda wewe as a person.
Si ndio?
yeah, sasa that happens, yeah.
Kama una hiyo gitaa wakutaki.
Hiyo gitaa itafanya tu aki guy, my boyfriend has a guitar.
Hiyo sasa ni something yenye inafanyanga artist wanapata some love yenye haiko kama ya wase wengine.
Busa busa.
Some stupid type of love, because msee amekupenda because of what you can do, not who you actually are, because you are somebody else without the guitar.
Yeah, you are, yeah.
Unaona?
Yeah.
Yeah.
So uko, are you still in school?
Yeah, I'm in school. I'm actually starting my fourth year of uni, my last year.
Wow.
Yeah.
Congratulations. What are you doing in uni?
I am doing a Bachelor of Arts in Communication Systems and a minor in psychology.
Oh, wow.
Sawa.
Yeah.
I thought ulikuwa unafanya music, ndio maana nimeuliza.
Watu, wacha nikushow.
Yeah.
Nimeconfuse maadui your design. My enemies, nafanya music. I do music. Hadi everybody around home hawajui nini nafanyanga. Hii episode ikitoka ndo watajua kenye ninafanyanga.
At least wanajua uko alive, hiyo ndio ina matter.
Yeah, wananionanga tu nikipita sha sha,
Na gitaa.
Hiyo ndio.
wanafikiria I do music. Yeah, and that is very nice pia wasijue mambo yangu hivyo sana.
Ndio usikue kaa Nyambura ati ako na story zako ba.
Mi hata nashindwa. Unajua mi nakuwa very careful. Mi move ka sniper.
Bana, hata nashangaa.
Sniper hakuna.
Mi nashangaa hizo wametoa.
Story zangu utaisikia.
Ndio mimi nakushow stori zako tunazisikia.
Hizo wametoa wapi? Eh? Eh? Hizo mali
Sniper ngo.
Wa, ni sniper wa Uganda.
mmesikia walai mnisho. Nje pia kuna story unaweza sikia ushangae. Huyo walai ni mimi walai guys. Kwa hivyo hizo story I'm very curious.
Yeah.
Saa high school ulikuwa
Takuchapia.
Muulize tu.
Yeah.
ndio nilikuwa nataka kuuliza ka high school alikuwa music, but nikafikiria
High school was very traumatizing. Mi wacheni niwape story walai walai. Hakuna kitu sijapitia in high school. In high school nilikuwa Nyeri High. So
Shout out.
shout out aje na alipitia.
in high school mazee
Ngwasha alikuwa Nyeri
Huyu jamaa ni nani?
Alikuwa Nyeri High, by the way,
High pia.
alikuwa huko, yeah.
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 So the place ilikuwa very crazy. I think at the time, especially in my last year of high school, ilikuwa very hectic.
Mm-hmm.
Kulikuwa na wase walikuwa wana strike and the like. So ilikuwa tough time mentally because at this time wase kuna time wali strike. Kustrike because a teacher alikuwa overly physical na a student, akampiga, alikuwa na marks kwa mgongo, alikuwa na mkick hadi kwa like the mid section, which is very crazy. So wase waka complain one time. Kucomplain, wase wakaenda nje ya staff room wakasema hapana, sijui haki zetu ni nini. Sa mimi at the time nilikuanga very vocal about things, napendanga kuongea, lakini ikifika ni
Zetu. Ulikuwa Kasmuel.
nilikuwa Kasmuel. But then wasee wakiulizwa ati sasa mko wengi sana, nataka mtoe wasee kadhaa waende wawaongelee. Umashua asi wasee wakanitoa, na hapo ndo principal akanimark na kukaenda venye ukaenda. Eventually after kutetea haki za watu, in 2 days nilikuwa suspension at home, nilikuwa na box na mattress.
Una haki.
Mazee sina haki, hizo haki nimetetea si zangu. So in high school I remember one time my friend and I tulikuwa tunakaa hivi, alafu we used to bounce off ideas of each other, and one time I sang something, alafu tulikuwa tu tunabambika tu hapo hivo, alafu I remember the guys from my class walikuwa, I feel like ikiwa ni music, people don't expect a guy to sing.
We.
Wana expect si wote to rap, which
Rap.
Mm-hmm.
isn't the case. As much as I admire rappers, some of us are very soft spoken. So mimi kuimba, wase wakaniambia, "Ah, yo achana nayo hiyo talanta, yo achana nayo.
Hiyo uko down.
You can never make it, you can
Hiyo uko down.
You should be a dinner man.
never make it." So yeah, ni very crazy. At the time mimi nikaachana nayo, but then after nikakuja kuona something that I can't keep out, which is why I still do it to this day, and most of those people actually come to shows, which is, yeah,
Si tuko proud msee juu hatungeisikia utanitafuta mahali.
mazee sawa natutafuta.
Manze.
Yeah, so high school ilikuwa very crazy, and I actually wish high schools had more of like an artistic side. I feel like CBC ndo inakuja kuintegrate that. At the same time, I don't know anything about CBC yet. Mi
Manze
Yeah.
naona
Usikie hata hakuna kitu different inafanywa sana.
juu yetu ilikuwa tu autistic.
there's nothing
Really?
Eh.
different.
Really?
Eh, niko na bro kwa CBC na hakuna kitu tunaweza sema ati it's better than ours.
Lakini unajua hadi mimi nimefurahia juu bro yangu afanye maths msee. Nikikumbuka kenye math ilikuwa inanifanyia sijui chem nini afanye hizo shit msee. Yako tu huko yeye ni mchoraji nini. Hizo ndo zinambamba.
Yeah.
Lakini ule brother yangu mwingine ule tu wala asipopita mtihani anaenda tu polytechnic.
Sharon.
Ni ule watu barua.
Kazi ya mikono. Eh, huyo. Kazi ya mikono yake.
Lakini mi napenda mabro zangu manze.
Yeah.
Hata kama wako uglier than me. Mi ndo the supreme leader.
Wewe ndo the ugliest.
Wako uglier than me, huyu msee hajui English.
By the way, Macua uko na sibling? Ama ni only child?
Yeah, I have siblings. I'm the second born with an elder brother and a younger sister.
Shout out, I'm second born.
Yeah. Walai, tunakuwa very overlooked.
Manze, Nyambura pekee ndo ako down.
Eh, manze.
Nyambura ni third born ama fourth born?
Only last.
Fourth.
Ah,
Ah, yes, last
Oh,
where?
born.
oh.
Yeah.
I mean, fourth born.
Walai, when fourth born in a family of how many people?
Mm. We're five.
Kai, hao wote.
Mm.
Manageable. Manageable.
Lazima ametuweka vizuri.
Yeah. Valid. Mimi nakushow.
Yeah.
Unaona
Yeah, but what was your parents' reaction to you deciding to do music?
Yeah.
to do music.
Mm.
Even when I was younger, in nikiwa primary school, when nilikuwa nawashow, I used to write the songs and sing them. I told my parents I would like to be a musician. And in Kenya, watu wanaonangi that ikiwa a sustainable career.
Mm.
So my parents were like, that's very nice. But then again, you have to survive in this Nairobi, in this country, in this world.
You need something solid.
Yeah, so you need to do like a solid career. But then again, after I bought my guitar, wakaona he's actually serious about this. And from then on, wamekuwa very supportive. My dad actually pays for some of my studio sessions.
Oh, that's nice.
Walai, yeah.
Oh, mzae.
Shout out to your dad.
Yeah, my mom na yeye, she dresses me walai, anakaanga hivi ananunulia outfit.
Oh.
Na akiona yenye hajapenda ananiambia walai hizo jeans zenye ziko baggy hivyo zinakaa skirt ulinunua na pesa yangu.
Hiyo ndo fashion, ma'am.
Wa
Hiyo ndo fashion.
Yeah. So wamekuwa very supportive of the music. They listen, they plug people. Actually, my dad every time akiwa in a setting yenye ako na his friends, ata connect Bluetooth na ata play my music, and his friends actually like it. They dance there and you uko very shocked because then again wana dance, like wana feel the music, like wana groove with it.
ana dance. Oh.
So
Unajua ninafikiria utanitafuta.
Utanitafuta.
sasa ni like unaona ni a slow song.
Remember.
Mi hata by the way sijui kama nyinyi mnakuanga kama mnakuwa mkilia mkisikiza those songs
I mean, nasikizanga nikiwa sad.
mkiwa sad. Mi nakuanga na kisherehe.
Really?
Ay, nakuanga na kisherehe nikisikia the bass and everything. But then wako wana move na the groove. Huwezi expect like people wenye wako that old as they are waelewe our sound, but then again the fact that wanaelewa and they're supportive about that, that's amazing, and that's everything I could ask for.
Hiyo inaonyesha pia hao wazae pia wamepitia in life.
Yeah.
Kama watasikia utanitafuta na walie.
Na relate.
Au pia in their younger days.
Hey.
Yeah.
Ilikuwa mbaya.
Lakini at least hukuambiwa mama I want to be a rapper, rapper nonsense. At least
Hapana, haijaifanyika.
Wachome gitaa kwa moto.
Unaona, kwanza niliona a video walai ya gita fulani ikiwa imechomwa kwa moto, hata a skateboard walai.
Yeah. Mm.
Nikaona ni very crazy because people have ambitions and dreams.
Yeah.
Mm.
Yeah, ni very sad. Mimi from a musical family, I will say hiyo ni something yenye imesaidia cause labda kama wangekuwa that musically based, labda wangeona hapana, hautafanya hivyo kwa nyumba yetu walai.
Yeah.
Yeah.
Nimeona uboy jarada hiyo video unamwambia. Unaona ni ile picha fulani ya ushago, then imeandikwa ushago hatambui usanii. So unaona ni mawe tatu alafu gitaa yako
Oh,
Alafu gitaa hapo hivyo walai imechomwa.
imewekwa hapo na skateboard.
Niliona skateboard msee nikasikia kudedi.
that's crazy.
Amazing.
Ule umekuwa ukiskate, ulipata skateboard mpya, hujatuambia hiyo.
Bro. Oh.
Na it is so cool. Ilikuwa so beautiful.
Manze.
Ah, hiyo saa ilikuwa hiyo nilianza kununua skateboard mpya in February. Sasa nikalipa pesa yote, trucks ni hizo chuma, wheels ni wheels tu. Kuna kitu inaitwa hardware ya kufunga board, kuna hiyo mbao inaitwa deck. Sasa hiyo deck ilikuwa venye inakaa hivyo ni 75, unaona ni Beka, cheetah print nini, iko na highlights msee.
Mhm.
Haya, hiyo tape ya hapo hiyo ya black ile hii mbona hii ya, niko na board lakini hawajaona.
Sharia.
Hii ya kwanza hapa mbele, si unaona hiyo grip tape, hiyo part ya black.
Mm-hmm.
Ile ingine ni solar, ni galaxy literally. Sasa hiyo tena ilikuwa pesa ingine. Haya, sasa wheels zilikuwa 45, kuna hizo trucks, hizo chuma ni 65. Msee tu skateboard, skating.
Hizi hobbies zenu ni expensive.
Very expensive hobbies, yeah.
Unaona hakuna hobby cheap.
Whoa. But yeah,
Hakuna. Hata ukiwa unacheza bake, ball origin ni 6K msee.
imagine.
Hata football msee, origin ni 11K.
Yeah, hobbies are very expensive.
Wewe tu sasa uchop rice msee. Kama unaona nauliza Macua story za gitaa nianze kusevia gitaa.
Mhm.
Mi pia mtaona meme yangu. I love you bitch.
Ta, ta, ta,
I
I'll never stop
ta, ta.
love you bitch.
loving you, bitch. You know, ball, wala.
Eh, ni mbaya.
Manze, Juu nakumbuka mimi, unajua last year si mnakumbuka nikiandika vitu nataka kufanya this year, nataka kufanya kila kitu yenye sijaifanya.
Don't
Hadi nataka kuwa outside this year nimekuwa outside for a minute. Niko tu nje na skate. Hadi si mnakumbuka nikwambia nilienda club mara ya kwanza.
Yeah.
Napatana na fan wa pod huko, niko zile za nigga. Mimi niko tu hapa, hii ni first time yangu ushaniita.
Ulienda first time hii mwaka?
Msee.
Wah.
Wewe una club yengi?
Nikaenda labda huko ndio naenda.
Si ndio?
Da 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 da.
I plead the fifth.
I plead the fifth.
But
Lakini mi naambia tu wase msee, endea tu hiyo kitu yote unataka, hata kama ni kitu unaona ni ya ufala, endea msee.
Yeah. Do it.
Hadi tunafikanga park msee, tunaanza kucheza bano. Juu nani atatuchapa?
Kuna?
Hakuna mtu atauliza, yeah.
Si watu kubwa.
Juu ikitoka imeponyox.
Unakuanga na adult play dates.
Timeponyo.
Nyinyi watoto wa mkicheza mkiwa wadogo sasa mnapatananga.
Msee, usikii. Usikii nafikanga park wananiambia, unajua kuendesha baiskeli? Unajua kucheza bake? Unajua niko tu, ati hujui kufanya nini?
Multi talented.
Kuswim.
Sapo ndo Nyambura
Come for lessons.
Hapo
amekunasa.
No, come show.
kuswim. Huu msee atakufa kwa maji.
I'm glad you're aware. I do it
Juu
Bruh.
Yeye ndo
lakini
intentionally.
atakudrown.
nikienda Costom nilijaribu jaribu. Lakini hiyo maji msee, hiyo chumvi msee, cha cha cha, chumvi kwa macho, uko tu nigga.
Come on.
This is not for me.
Mbwaya.
And people do this for fun?
Kwa hivyo unaona Summer Tides ikiwa overrated.
Bro. Naonanga hivyo.
Walai.
Actually my take, naonanga ikiwa overrated msee.
Watu wanaendanga tu HIV huko.
Juu unajua naonanga wasee wanaendanga huko, obvious watu wa maartist wataperform nini, lakini ile usherati iko huko msee. Kama tuseme tu kama umeenda huko ati kusikia wasanii, we sasa umeenda umepotea.
Kabisa.
Yeah.
Juu huko kama utumii drug msee, we kaa tu Nairobi msee.
Manze. Hizo mavillas nini nini.
Manze,
Na tika ulienda na basi pia heri ungekaa Nairobi.
Yeah.
Kuna mtu anasema you're living outside your means. Like, I don't know, summer tides.
We ni fan.
If you go just for summer tides, kidogo no, but unafaa kuenda ukiwa na other activities that you want to do really. But anyway, kila mtu afanye vile anataka.
kaa utumii miadarati pia kaa tu Nairobi msee.
Wala hapo huwezi penya.
Imagine unaweza.
Utatoboa. Sasa aje msee.
You just go, you have your fun.
Sasa huko wakishaimba unaenda home.
Utakaa ukiangalia wasee.
So find things to do.
Nini?
Drugs.
No,
Ah, amazing.
Exactly msee.
no. You go to the club, una banji.
Rada huko.
Mbana nyinyi.
Ndio.
Kids don't do drugs.
Haya, ebu haya tuambie wewe.
Atu advocate watumie.
Hiyo other things ni nini?
Walai.
See, you other things after summertime.
E.g.
You do people.
E.g.
E.g., no people. Go to Mamba Village.
Bruh.
Go. But then what's there to do?
Mamba Village iko hapa tao pia.
What's there to do in Coast?
Nashanga. Unaona coast kama ukishaenda Fort Jesus, uende Old Town, uswim, imeisha. Hakuna kitu ingine itakupeleka huko.
Hakuna kitu. Nikaa tu tao Nairobi. You get.
Japo hadi ndo niliambia anti yangu wa Mombasa, anti kila saa uko SDA, picha za SDA, SDA, mnaendanga beach saa ngapi? Juu niko tu zile za, akaniambia ninunulie simu niende beach bus. Ninunulie simu ni.
Anyways.
Lakini I love my auntie manze. Kwanza wa Mombasa, mwa anaweza kupigia tu mcheke hakuna. Alafu aseme, ubaki poa, bruh.
Ni hayo kwa sasa.
Yeah, ndio.
Anyways, Macua, how do you go about choosing like the producers who you work with?
Yeah. Currently, I've worked with one producer who is Dakika. I'm looking to expand my reach of producers. I see a lot of
Okay, the minutes when the hours.
yeah, mazee, toke madakika twende some hours, but
Madawa.
Masa.
Dakika is very gifted. I feel like as an artist unakwanga umechizi to a certain extent, so unafaa mse mwenye amechizi along the same lines, 'cause ukikaa hivi uanze ku mumble something, uanze kuandika something, wewe uko na a vision yenye hakuna mse mwingine ameona.
Yeah.
So kupatana wase wenye they will interpret your vision as well ni very nice. Na kuna a lot of good producers in KE right now.
Ni ngumu.
I see them a lot, especially up and coming producers. Sasa nasemanga tu artist, but producers are very gifted as well. Kuna Carl, kuna Frank Laiga, kuna a lot of them wenye wako so so good, and I will find them very very soon. Yeah.
I will look for you. I will find you.
And I will find you.
And I will make music.
Take us through your creative process, by the way. Do you unaanzanga na lyrics ama wewe ni msee wa uingie tu usikize beats kidogo ndo you write?
Guitar si beat.
Yeah.
Melody.
Mimi nakuanga an instrumentalist, so most of the time I sit, alafu nikiona like a feeling, a heavy feeling yenye unajua kuna some feelings yenye zinakuanga passing feelings. Unaweza kaa hivi usikie na sijafurahia, lakini the next minute umefurahia ajabu.
Umeniona uka
That is how nobody laughs.
Noticing, noticing.
proceeds to love.
At my joke.
Proceeds to love.
So I mostly have my guitar with me all the time. I try to have a guitar everywhere that I am at. Na utashikwa na something, a melody yenye inakukumbusha a certain feeling. Utakaa hivi usikie turururururu something, alafu it feels like a certain emotion, and that's why you start. Ukianzia hapo, you get your instrument and then you can play something repeatedly and ina go along the same lines as your melody. Then from there you can write the lyrics. It doesn't have an actual process because you can start the reverse way. You can start with your lyrics because unaweza kuwa already uko na the story, but then you're looking for the melody. So you can approach it from different angles, but then the result itakuwa the same. So yeah, I feel like every songwriter needs an instrument because hiyo ni something yenye you can process your feelings each and every time at time yenye unataka, because wase unajua pia unaweza enda kwa studio uwekewe ya beat and it goes along nothing yenye walai una feel ama nothing yenye unafanya. So yeah, me and my instrument and then my producer.
Sasa hizi time zingine zenye tuseme idea ya wimbo inakuja, naona instrument, hauna kitu yote ya ku
Okay.
Sound recorder. Mimi hata gallery hawezi ni nasa, lakini sound recorder hapo pamejaa a lot of ideas, a lot of things that don't make sense zenye ukiwa at the street unaweza kaa hivi, by the way, utembee tu mahali alafu kitu ikuhit ama usikie something yenye imemake a sound yenye imeactivate something, alafu uitoe tu hivi, you start mumbling hapo hivo ama some words, and then ukifika saa mahali penye uko na your instrument ama you have the means, you can process it.
Oh.
Yeah.
So what was the next project after Remember My Name?
After Remember My Name, the next project that I did in November was Next to You with the amazing, the lovely Atara. And
yeah,
Shout out to Atara.
yeah, shout out to Atara, very gifted. And ilikuwa so spontaneous. We usually have the same manager na Atara. His name is Rumbi, who is doing an amazing job. So we used to meet for rehearsals at his. Alafu tukakaa tu hivi na Atara one time, and tulikuwa na a piano and a guitar. So Atara akaniambia, akaanza kusema "Right next to you." Ikani intrigue a lot.
roho yako ikadunda. A part of my body is rising.
Nikashangaa, nikasikia maze.
Ah, no.
Ni nini mbaya na wewe?
Amesema manzi.
I know.
Basi ndio, si ndio hiyo roho, si
Si, a part of my body is
He's allowed, you are not.
ndio?
rising.
Eh? So
Haongelei roho. Ni mbaya design.
maze, so Atara akaanza kumumble hivyo, nikamwambia, "Hebu keep going, keep going." And sasa guys, itakuwa ni mbaya.
Pause.
So I told her, "Let's repeat that melody."
Keep going ni.
Tuka sit at a piano and tukaanza kumake the chorus. I think that's the first thing that we made. Alafu after the chorus we had something very solid. Tuka make the recording from the start to the finish. Tuka designate. I like giving collaborators when I work with their space because everybody has a different creative process.
Real.
So mimi nilimwambia, "Let me play this for you and you can write, na mimi as well I will write." Kama si hivo, I write it, I record the guitar, alafu nikutumie, and then you sit there, you write, na mimi niandike nikiwa hapa, and then after a couple of minutes tuketi hapa hivi tujue venye kutaenda. So at the end of the day we had a rough draft. I feel like tukitoka hapo ilikuwa 3/4% done, and three quarter the fraction at percent. So ilikuwa three quarter done, and from there kwenda home, we developed it a bit more, and 2 weeks later, I think that is the shortest time I have ever taken on a song. It was that magical, like the creative process. Tukapatana kwa dakika, and it took a couple of hours to finish the whole thing. Like, we didn't go back there again to record anything. We didn't want to second guess anything.
Yeah.
Tukapatana hapo na dakika and my guitarist Mudhuri Kiogora, and we made magic. We left there, tuliingia like 5 in the evening and we left at 8 at night, na kila msee tulikuwa tunasikia ni kama vichwa zimewaka moto.
Mnaonanga ile meme ya msee anatoka studio amewaka moto.
And yeah.
Yeah, ilikuwa hivyo.
Huyo saa alikuwa wewe.
I'm telling you, Ilikuwa one of the most magical experiences I've ever had. Kwanza nimezoea kucreate alone, lakini mkiwa na people alafu all of you mko at the consensus say ati hii stuff ni crazy and you guys know it's crazy because you've given it your best, and ilikuwa such an amazing song. It is my most streamed song to date, and very thankful to each and every one of you guys who listen.
Hiyo wimbo hadi manzi yangu anapenda.
Right next to yeah.
Yeah. Kwanza mimi ndo nilimput on na nilisikianga aje. Juu unajua anakuanga zile za awe kila saa ya YB Polo G niko niekee Kenyan music. Mimi sasa niko hapo msee natafuta, obvious siwezi mwekea kahush msee.
Kenyan music.
Building manzi.
Siwezi stop.
Exactly. Niko sana up siwezi natafuta kitu chill msee.
Kosana up.
Yeah.
Nikakumbuka yeye Nyambura alini put on. Mi pia ni put on.
Yeah. Hivyo ndo una spread the word.
Lakini at least uli you know ball.
Nakwambia, and that welcome. Ndio.
You do, you know ball.
You sing ball, you sing ball.
I listened to
I sing ball.
Patrick.
Ako down.
I am the ball.
Nani ana? Ah, oh Nyambura jo. Wow.
Ah, where?
Ah.
Uko down wewe pia.
Where? Right next to you nilisikiza. I remember I was in hospital. Niliwapea hiyo story nikiwa hosi. I was in hospital, then I went in for surgery. But I went in nikijua Macua na drop leo. So I'm like, this nigga, like, drop already.
Oh, wacheni washow siri walai. I remember around the time yenye we made the song, nilikuwa na a show coming up, ilikuwa December 6th.
Mm-hmm.
And at the time, nakumbuka alikuwa hospitali. I usually follow her, and I was like, she bought a ticket and she decided to give it away to someone.
Yeah. Oh, yeah.
Wow.
So I was like, I'm usually very intrigued by people because a lot of people huwa wanani message alafu wananiambia, "I've heard you before and I will want other people to experience you as well.
Yeah.
So I will want to buy somebody a ticket," and then you give out the ticket to just anybody who is a fan of you. So mimi nilisikia ikiwa like a very good gesture. So I told her there's a song I'm working on and it's going to be an amazing song and I would like you to listen.
Yeah.
I don't know if you remember, I sent you an audio of it.
Yeah. Yeah. Oh, yes, actually, yeah.
Yes, I sent her the audio of it. And yeah, nakwanga very, very thankful to all of these people who gave like that.
Ndo ujue Nyambura ni gatekeeper. Account yako ya Instagram tumeona leo.
Bruh. Ah, Patrick.
Imagine.
Yeah.
Imagine, unaona the whole time, yes tunasikia wimbo yako.
Oh, no.
Tunasikia wimbo ina bamba.
Jesus.
Hiyo hatukatai.
Yeah.
Lakini IG account ako tu nitatuma. Sasa si tuko hapo mzee saini ya holy ya mzee.
Kwa hivyo yeye ndo the enemy.
Ndo tumeona leo.
No, Patrick.
Hata walai
Sema, sema. Mi sijui unasema nini.
Leo, leo.
Hey.
Worst Friends followed you. Ilikuwa ni jana sasa
Leo.
Ni
usiku.
Ulituma WhatsApp?
Exactly.
Yeah.
Unaona?
receipts.
Haya, pod imekufollow
Ulituma WhatsApp?
Yes.
lini?
Nilipoteza chat.
Ah, pata. Pata.
This was kitambo sana.
Hapo mzee.
Nilipoteza chat.
Mzee, pod imekufollow lini?
Imenifollow jana usiku.
Ndiye amegatekeep account yako hivyo mzee.
Acha niko na receipts nitoe.
Msinifiche hivyo walai guys.
Wow.
Msinifiche hivyo.
Lakini mi napenda kugatekeep upcoming artists.
Si unasikia?
Juu unajua bills need to be paid. So wana produce bangers.
Oh,
Ah, kwa hivyo ndo maana.
And then when bills are paid, oh my, they're no longer hungry.
wana starve. Wanageuka jeshi.
Mnabo.
Tuna bo.
Mnabo.
Everybody go and follow Macua at this point. You are Macua's World, right?
Yeah, Macua's World.
Yes.
Hebu spell it.
Hey, Nyambura jo.
Spell
Macua M Macua's World ni Macua Macua_.world on Instagram.
don't get keep artists.
Yeah.
Hiyo sasa ulitoka kwa Juice WRLD alikuwa na kukunywa.
Hapana, but by the way, somebody asked me about Macua's World and ni ati nikiwa mimi kitambo nilikuanga msee mwenye alikuwa anapenda kuwatch wrestling, especially like akina John Cena and the like.
Mm-hmm.
Alafu all of these people wanakuanga na very charismatic characters,
Yeah.
Yeah.
wanakuanga na hizi taglines za their names, unasikianga si ndio wanajigas
World champion.
Macua's World.
hivo. So like mimi naonanga hii dunia ni yako, venye tu wewe unaweza imake. Mtu tu anaweza kuzuia kufanya kenye unataka ni wewe.
Real.
So this is my world, you're just living in it. This is Macua's world and I am the best in that world. Hiyo ni kitu yenye huwa najipsych nayo.
Yes, you are.
We agree.
Yeah.
Yeah.
Huyu ndiye hayuko the best. Huyu kidogo.
Yeah, because I'm goated. I'm goated.
With who are your dream collabs?
My dream collabs, I have been wanting to work with Zawadi Mukami. She's a very gifted vocalist, very gifted artist.
Mm-hmm.
Mmemsikia, she has a viral song, but then she's releasing music video ya Jua Tua very, very soon.
Yeah.
Yeah, on July 4th.
Oh,
July 4th
Kesho.
I'm Leo.
ni kesho.
Jua la waka. Nani ajui msee niko na manzi sijui
Yes.
Oh,
aje.
Hadi
okay.
Yeah.
nimerepost hiyo shit.
Huyu msee ni nani?
What are you talking about?
My bad, my bad.
What are you talking about?
Nashangaa.
Yeah, so Zawadi is somebody I want to work with. I also want to work with Clef and Bandana. Most of them ni underground artists because yeah, Tuti.
Yes, yeah.
Utatuput on sasa.
You're putting us on
I'm putting you on. Kuna mse anaitwa Tuti and he's crazy.
Yes. Oh, yes, I love Tuti. You put me on Tuti.
Yeah, I put you on.
Yes.
Yeah, I met the guy.
Yeah.
Alafu hawa wase wako very gifted na wako very low key. Like hautawahi waona unless walai umekuwa put on.
They are special.
Yeah.
Yeah. So yeah, hao wase ndo ninataka kuwa trace wote wote tuonyeshe wase before we get to the mainstream. Wacha we work with upcoming artists to the best of our abilities because wase wako gifted na wase ni wengi.
Yes, yeah.
Yeah.
Lakini unajua inakuanga rare kupata upcoming artist mwenye hata wewe as a listener unataka atokee.
a pop up.
Okay, yeah.
Juu unapata mtu ni upcoming uko tu ai. Wewe tu baki hapa ndugu yangu. Safari iishie hapa.
Mwendo, maliza.
Safari
Umemaliza bro.
Mwendo, mwendo.
Yeah. Also kuna a guy anaitwa Moti the NRG.
Yeah.
Energy, yeah.
That guy, nataka kuwork na yeye because he's a very gifted lyricist.
Mm-hmm.
I like the way he writes. I'm very intrigued by people who write. I'm also a stylistic student. Kwa hivyo wasee wakiandika, unaona venye English mlikuwa mnakaa hivi mnachambua an extract, umetumia this na hivi.
Vitali Sari.
Yeah. So those are things that I do and I notice, and I will love to work with that guy. Yeah.
Shout out to Moti.
Yeah.
Nimeona wana drop na Cosign Black. Shout out to
Yeah.
Ndio nilikuwa niseme
Cosign Black, man.
Yeah, Cosign as well, walai.
hadi.
Cosign Black our nigga.
Anyways, Mashum.
Yeah.
That was the last project you've dropped so far, like on the socials.
Yeah. Yeah.
Why do you think you take a lot of time to like drop between a project and the other? Ama is it just a personal choice? Ama is it an artistic choice?
Yeah, to some extent it's a personal choice because then again you're dealing with a management wenye wako na a rollout plan for your music.
Mm-hmm.
Kuna some procedures that you have to follow. At the end of the day, you have to wait some time kukua like umefilm content. You have to pitch your songs to playlists and the like. You have to run a pre-save campaign for your music at the same time. A lot of people want to work with you on your music as well. They want to collaborate, videographers and the like. So all of these people, lazima you take some time with them, you understand each and every person, and ndo mkuwe na an end product yenye iko amazing. Also pia the creative process is very crazy because mi nitakuja nataka kuimba na my guitarist, he also wants to do his thing, and you have to accommodate each and every person ndo kila msee aweze ku express their creativity at the best level. So pia anakuganji walai mazee, yeah, we are comrades, support upcoming artists.
Comrade.
Mkiona wako na shows and everything, they're putting in the work, and studio time is expensive. Everything is actually expensive. Everything is an investment at the end of the day. So you have to balance the amount of music that you have and the amount of resources that you're putting in. Haziwezi kuwa ati one is ahead of the other, because then again hautatoa, ni either utatoa something yenye haiko meaningful ama hautatoa anything at all. So yeah, it's a balance and yeah, it's a process.
Sasa swali ya kwanza nilimuuliza ni hii, after nimemjua, yes, mbona ako na wimbo 3 Spotify msee?
Yeah. Yeah.
Na ni hiyo ni a whole year.
Yeah.
Imagine.
Pia I'm also a student kama nyinyi walai, and my dad najua nikiweza mwambia ati nataka kufanya music niache shule. Sasa hapo ndo the support, hapo ndo support inaisha walai.
Anacha kuwa supportive.
Hiyo gitaa inageuzwa kuni.
So yeah, si ndio?
Unapata kupikia chai.
Si ndio? Maze.
Hujaika chai.
Mnashangaa mbona umekunywa chai hivi kidogo unasikia tu kuimba, kumbe gita yako ndo hii hapo hivyo.
Usikii ndio ilikuwa niseme mtu unakunywa chai alafu unaanza acapella.
Unaona? So yeah, so I'm a student at the same time. You have to balance everything, studio sessions, recordings and schoolwork as well. Hadi hizo projects hata mi nafanyanga walai.
Yeah.
Yeah.
Na mimi ndo nakuanga wa kufumbliwa kwa conclusion pia mimi. Kwa hivyo
Kumbe ulikuwa unajiona tu lakini umenyamaza.
sikuwa naongea, sikuwa na mambo, sikuwa na mambo.
Joe. Kumbe ana relate.
Sikuwa na mambo, but yeah, school work as well. Long holiday ndo the time yenye I get to be more creative and have a lot of time. Kwa hivyo that's the time yenye nina prepare a lot of things zenye nikirudi shule I will have a lot of things to keep people busy before I work on new music. Yeah.
I get that. Alafu tena we mentioned something about videographers.
Yeah.
Tunakulink na director Sen, top videographer.
Amazing, amazing.
Amazing.
Yeah.
Nimenotice
Yeah.
Visuals are
ana capture all the
Yeah.
insane.
angles everywhere.
Yeah.
Venye inafaa.
Yeah, I love that.
Kuna pia mse wako wa light. Mbona mtaji mse wa light?
Si utulie, tunaenda person by person.
Amazing.
Yeah, but they do work together. Alafu
They do work together.
Yeah.
hadi nilisahau kuwashow kwa wiki yangu. Last weekend nilikuwa na shoot music video ya kina
Yeah.
Wewe.
Denz, nimeshutia Lil Austin
Yeah.
Wewe.
na Cody.
Akina Supe, akina amazing.
Eh?
Si super, but
Yeah, akina Denz, yeah, they work together, yeah.
Yeah.
Denz, Cody na Lil Austin.
Yeah, amazing.
Hiyo shoot ilikuwa na mambo msee.
Manze Lil Austin kwanza mzee wake amededi manze.
RIP, RIP. Shout out
RIP man.
Yeah, RIP.
to Lil Austin, man. Anyways, hiyo ngoma inaitwa Bend Her Back ama Break Her Back. So mkae ready. Ready for the visuals, I'm the one of them.
Okay.
Steady.
So by the hiyo shoot usikii tulikuwa tumepanga tuanze 3 PM.
Aya, aya.
Bro, nimefika location ilikuwa kitu kama 3:10, tulikuwa Kilimani, nikajua bas hapa leo naenda kutengeneza na ma rich kids.
Mm-hmm.
Ulikuwa mdhani unaenda kukumassage.
Chakula iko.
Na
Nimesema tu like chakula iko, tupige shoot niende home mapema.
unaona unafikanga Kilimani unaona poster massage, massage, massage.
Massage with the curviest woman.
Sasa paka alikuwa anajua exactly. Enyewe mbona
Huyu kijana.
acha ni keep quiet.
Anyways, sasa nimefika hapo. Alafu tena walikuwa wamechukua BNB like overnight. Sasa waliacha best yao.
Yeah.
Sasa huyo best yao nimefika hivi ndo anatolewa BNB na mawochi. Anaambiwa toka nje nini nini. So ametoka na hao mabeshte wao. Sasa za rada na tumefukuzwa. Sema tu shit. Hizo Lil Austin hajafika msee, niko tu hapo peke yangu na assistant tumemedi tu hapo.
Mm-hmm.
Lil Austin akafika kitu kama tuseme saa 10 kuja na mabeshte zake. Sasa nikaanza kutafuta BNB. BNB ya kwanza tukaona ni Riara 1.
Wengine tena sasa.
Riara 1 na Kili ni same
Yeah.
Same place, eh.
distance. Sasa akatoa huyo jamaa kumbe ni kama msee amekaa hapo before ama msee alifutwa kazi. So alikuwa anajua house number, anajua key, anajua password ile tunasema kwa gate ndio tuingie.
Kila kitu. Yeah.
Yeah.
Sisi tumefika location. Kwanza akasema tutume do ndo atume hizo details.
Eh.
Tukaona hii ni 50-50 lakini wacha tutume tu nini.
Fuck it. Eh.
Sisi tukatuma do, tukaona ametuma details tukasema wow, hatujaskamiwa.
Thank God.
Hadi akatuma video ya place manzi tunaona BNB ni smart.
Nikaa kwa hapo.
Wow.
BNB ni smart, leo tunaenda kuchachisha.
Eh.
Tumefika hiyo Riara 1. Tumeingia tu vizuri. Austin akaenda na Stefano. Unajua Stefano ni msanii pia.
Yeah.
Wakaenda waka sign in, wakaambia hey, ingieni, ingieni. Sasa venye unajua sasa shida ni tulikuwa mbogi kubwa. Wenye waliingia wawili kwanza, si akina Dance bado wako wamefika, ndo walikuwa wanafika, wana pull up.
Wana en route, eh.
Sasa unaona wakifika tukakuwa watu kama 12 already. Kuingia hapo ndani tukaambiwa hapana, gojeni kwanza. Wakaita head of security. Sasa mnaenda wapi? Fanya nini? Uko sure si okay, ni wangapi wanalala? Wakasema ni wawili wanalala, si wengine tutatoka by kitu saa 1 ama by 8 PM.
Mm.
Wakasema sawa, but before tuende, huyo mwenye ana manage BNBs a confirm kwanza.
I confirm.
Ndo akapigiwa akatuambia hiyo nyumba hadi iko na msee. So sasa tukajua tu
Acha ufala.
Bro.
tushakoniwa hivyo. Sasa huyo boys akamwambia the best thing to do is jaribu kwanza kureverse hiyo do. Tunapigia huyo jamaa na namba ya Lil Austin anakataa kushika. Nikipiga na yangu inaenda through. Hadi anatuambia yes, umeingia. Fikini hapo mwambie tunaenda hapa na hapa.
Bruh.
Na sisi tuko na huyo mwenye sasa hizo BNB ako hapo anasikiza. Ndo
Yeah.
Guy.
akatuambia we are like the fourth people kuskamiwa na huyo jamaa. Na anachukua
Same person.
That's crazy.
But hata mimi nilikuwa nashuku like huyo jamaa hizo BNB nikawa wako in on it.
Wow, bro. Uski, I wish ningekuwa huyo msee uski.
See,
Kwa nini?
I swear nipate tu pesa za bure. Imagine nimekaa kejani na forward video.
Imagine.
Anasema enda hapo kwa gate. Kiko hapo.
Password.
Exactly.
Password.
Huyu sasa ndiye anajua nyinyi.
Ushaona
So you get.
Nairobi kama huwezi scam huta survive.
Sharp, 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 sharp.
So,
hii meme ya mse anakwanga ameketi mahali alafu ako chini kwa bedsitter, ako chini kwa mato, alafu miguu mparara, ako tu hivi kwa simu.
Kuna kibuyu hapo.
Sasa hivyo ndo alikuwa
yeah.
Really?
akiwaosha, eh?
Wallahi haikosi. He, sasa tukaanza sasa kufikiria like sasa tuchange do tulipe tu like another BNB.
Sasa wewe pia unachanga msee na ume. Oh.
Hapana. Mimi nimekuja kazi.
Ningeshangaa.
Yes.
Nimekuja kazi. Sasa wana agree like hiyo mbogi wenye sasa watalipa like now the BNB yenye tuko. Juu tuliambiwa za huko ni 6K hata si 3K. So huyu jamaa anascam watu na low low prices
Wow.
Yeah.
ndo avutie wasee. Sasa tu wakachanga do wakasema tuko na 6 Gs. Tupewe nini moja. Kufika huko hakuna yenye iko free, zote ilikuwa Friday. We jua ilikuwa
Bruh. Oh.
Yeah.
so watu wengi walikuwa wamebook. So
Usikie siku wa babas wako busy kwa hizo BNB msee.
unasema jua alikuwa anaingia after every few minutes na ma sharp boys na tusichana. We Nairobi ni kubaya.
Manze mimi natamaningi kuwa sharp boy.
Utakuwa sharp boy usijali. Uko njiani,
Oh.
Unajua tayari uko na earrings.
uko njiani.
Hapa mimi
Manze ako njiani.
Ewe.
wa
Si hiyo ndo the nini?
Na
starter pack.
Si ndio startup?
mapetko.
Na maspecs.
Fanya.
Alafu
Wa, lakini it's my dream.
sasa imagine hiyo time yote sasa imefika kitu kama saa 1 na hatuna location ya kushoot.
Dream. That's crazy.
Tukatoka hapo nje. Sasa wakasema Kodi, sasa unajua msanii pia mwingine anaitwa Kodi, akasema niko na plug wangu sasa na bado iko side za Kilimani but side ya center, place inaitwa Mango something.
Yeah.
Mm-hmm.
Si tukalanda hapo. Kufika tu hivi kuna mademu alikuwa ameingia tu mbele yetu tu tukiwaangalia, wakaingia wakachukua the last available house.
Oh, sasa nyi bado mnajifanya hapo wasanii.
Eh.
Zi, unajua kulikuwa na jam kutoka Riarawana hadi kwenda hiyo Mango nini.
Oh.
Ni bana wewe.
Sasa wakachukua the last nini available place. Sasa ni kuanza kutafuta like different places. Sasa tunauliza hadi mawochi watu plug nini nini.
Oh.
Wewe jo tulianza shoot 10 hiyo usiku.
Bro.
Unajua nilifika huko 3. Hey, it was crazy but at the end of the day video ilikuwa noma. Nangoja muione.
Hao wanaitanga videsa.
Na bado
Videsa.
Wanaitanga videsa.
wako amekula, si alishow alikuwa afikiria kuna food.
Ulikula.
Oh, asikula.
Oh, umse.
Na sinaona mbaya.
Sasa mlitoka tu mtoka hapo ka mlichukua Uber sasa.
Nilienda tu home nikapata tu home nimepikiwa na mzazi.
Ugali mayai. Nimemiss ugali mayai though.
Uboy, mimi ninasumbanga huyu kijana. But anyways, mimi nikadishi na nikaanza kushughulikia video hiyo usiku.
Siku mko on.
But anyways, watch out for the video.
Yeah.
Yeah.
Manze, Pata ameguzia hiyo story yake ya kuwa director, mse nikakumbuka saa yangu ya kuhama.
Ne.
Sasa
Niweke hapo kwa moto.
acha ni washow.
Yeah.
Mse nilikuwa nafikiria nataka kuishi Waiyaki Way, si ndio?
Yeah.
Juu ni karibu na West, ni karibu na hakuna jam kurudi home.
Mm.
Yeah.
Na pia nafikiria ukienda town ni hapo tu, si ndio?
Mm.
Sasa nikajiambia nikaona ati
iOS device. iOS device yako.
oh Shoprite.
One TB.
iPhone, acha niache kuchachisha.
Unataka kuhamia Waiyaki wewe?
Sasa si nilikuwa nataka Waiyaki Way ama Lower Kabete juu na consider msee jam, hakuna kitu inaboka jam Nairobi.
Yeah.
Ukiconsider pia nilikuwa naishi Thika Road before, nakumbuka ile jam ya Roysambu, msee Roysambu ni hapa tu, naweza tembea. Lakini nikipanda gari nafika after 1 hour.
Ndio.
Na hata unafikanga kama umechoka already.
Exactly. Sasa nilikuwa tu zile za acha nitafuta place haina jam. Sasa unajua msee nikaanza kutafuta nyumba yake, nimeenda Kinoo, nimeenda Uthiru, nimeenda Kopa, nilikuwa chwani chwani juu Kopa msee ai.
Mm-hmm.
Wase wengi uskate wanaishi Kopa. Sasa niko tu mbona niishi nao msee, nitaka
Leta.
Skate up.
I don't associate with the niggers. Sasa msee ndo nakushow ilikuwa mbaya design yenye nilitembea kutoka Regen hadi Kabete, Kabete, Kabete sasa. Hiyo distance yote na bado sipati nyumba.
Guy, that's far.
Exactly. Hadi na msee, hadi nilikuwa zile za wa, huu ni mimi msee natafuta hadi day one msee kwanza wiki yenye ni lock in nilipata nyumba msee Friday na nilianza kutafuta nyumba Monday.
Guy, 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 guy.
Hadi naambia tukaenda na manzi yangu sasa, yeye obvious sasa pesa tuna yes tunaenda, lakini namwambia hapa nilishakuja, hapa nilishakuja. Hadi yeye ananiambia ulikuja kila mahali mzee.
Nyumba zote.
Sasa unajua tukaenda sasa siku nyingine, siku yenye nilipata nyumba sasa tulikuwa na best yetu fulani anaitwa Esi. Sasa unajua mimi manzi yangu na Esi mzee. Sasa tuko hapo Esi sasa the night before ako zile za leo lazima upate nyumba. Yeye anaishi Kangemi.
Yeah.
Sasa mimi najua watu hapo Uthiru nini mzee. Tumeanza kutembea mzee, Esi ndio huyo. Esi imefika saa 7 ende amechoka hadi kutuliko.
After kumanifest.
Leo lazima upate nyumba.
Na nikamwambia mi hadi msee nilitembea kutoka Regen hadi huku Kabete, wewe unaniambia nini?
Hadi Kabete.
Na sasa ni saa 7. Tulipata nyumba ingine fiti bed sitter ya ilikuwa ngapi? Ilikuwa fiti, apartment iko fiti, iko spacious fiti, lakini at ground floor ni 10K, watu wapendangi ground floor.
Eh.
Alafu juu ni 12K. Nikaona ni deal fiti lakini bed sitter msee busa busa.
Yeah.
Sasa una msee hadi nilikuwa sasa nimetafuta wasee hawa wasee wa kutembeza wasee. Kwanza kuna wenye nilimlipa before akanipeleka kwa nyumba zingine tatu. Msee nimeona hizo nyumba ni boring as hell bro. Alafu kuna ingine sasa nilienda nikajitafutia place inaitwa Muthiga Waiyaki Way bado. Msee ananiambia hiyo nyumba pekee ndio iko naingia hivi. Msee utajua kama nje ni asubuhi ama usiku msee. Ni giza.
Giza tupa.
Yeah.
Alafu ile baridi iko hapo.
Mm.
Nikasema tu acha nitarudi. Nikaenda wapi? Kuna ingine ilikuwa Kinoo but ilikuwa ndani sana na alafu ni ground floor. Natoka huku kote msee nikuje niishi ground floor.
Can never.
Ndo nikaamua tu acha niende Lower Kabete.
Mm-hmm.
Lower Kabete saa hiyo Pata amenipatia namba ya anti yake. Si anti yake ati hatanitembeza Lower Kabete. Mzee napigia anti ya Pat, hapatikani.
Nampigia, naambia Pat, hebu pigia anti yako msee. Mimi nampigia niko serious nataka nyumba. Pat nampigia inaingia, mimi nampigia haingii.
Naenda.
Sasa niko zile za bra, anti yako hayuko serious.
Serious?
Naambia Pat, anti yako hayuko serious.
Eh,
Jumi mzee, unajua umetafuta nyumba hadi uko desperate mzee,
Yeah.
Yeah.
unasema guy, nikipata tu
Auntie wenye.
Labda hata hakuwa anajua.
hata hii.
unaingia.
Aki Mungu baba. Yeah. Wa, hakuna kitu mbaya kama kutafuta nyumba. Hadi naweza ambia tu msee anatafuta nyumba, ukitaka kutafuta nyumba, usikitu isikwambie uende end month msee. Watu utaenda end month una assume huyu anahama, watu wanahama end month.
Eh,
Utashangaa.
Lakini kuna app niliona ya you know it. Oh, una agree
Unakwani unadhani ningepata
Una agree tu.
nini?
kuvuka aje? Mi ungeniuliza.
Mimi nimesikia tu kuna
Niju
Sasa
app.
ameza
nikikuuliza mbona na wewe ulikuwa unatafuta?
Sinasikiza.
ana shake his head like yes, I know the app. Sijui, I don't know.
Najua find my nganya app.
Kuna best yangu anaitwa Sha. Sha alini put on app fulani. Lakini niko tu zile za hii app ni ukweli ati sijui one bedroom wapi Ruiru 9K, niko one bedroom 9K. Hadi mi sasa niko tu ai.
Gusa gusa.
I think ni the same app.
Niliona tu hapana.
Really?
App hapana.
Niliona hiyo naweza kuwa scammed msee. Alafu inaniambia sijui one bedroom in Nyeri 2500 a month, niko ningekuwa naishi Nyeri
Ah, no, sio.
Ni silver apartments, ni za
ningeenda hiyo.
Sio. Ai, Nyeri ni kama Limuru.
mabati.
Baridi.
Very cold walai.
Lakini msee kutafuta nyumba ni hectic. Lakini sasa at least niko na kwangu manze. Hata kama nakaanga bedroom peke yake.
Ati ulipata nyumba Nyeri.
2500.
Msee, bedroom, unajua mbona bedroom iko na joto juu obvious
Jamani duani.
Uko yes.
curtain.
20,000.
Curtain.
Twende.
Bed yangu pale tingine mwecheche.
Wewe.
Kapaka.
Manguo si unajua ziko hapo.
You're pushing there.
Sa at least hapo kuna joto. Juu ukiingia hapa huku kwingine msee, sitting room skateboard na ufa pekee na curtain.
Una kitu. That's it. Eh?
So unasikia tingi kwa nyumba ukisikiza ngoma.
Nasikia tu sasa saa zingine kama unaona nataka kwenda kubrush meno msee,
Una
Rrrr.
lazima nipige round, lazima nipige round sitting room niende.
skate. Wallahi, you're living the life.
Exact. Alafu hiyo room ingine nimeweka, nimesimamisha tu stand, nimeweka carpet na nikaweka nyumba ya Nami hapo na laundry. Sasa ni hiyo room. Sasa niko tu naingianga tu kwa nyumba msee, napita tu. Napita sitting room nikaa ni veranda.
Una skate.
Napita tu, naenda tu hivi straight msee, hadi siwashi stima ya sitting.
Sha.
No, straight hadi kwa jikoni, bedroom, bedroom. Sasa niko tu wa. Lakini kuishi solo ni hectic msee wa.
Ni mbaya design. Lakini heri wewe ushaanza, si bado si wenye tunaishi bado ina wa parents.
Awesi unajua ukimaliza shule huko uta control.
Itakuwa mbaya. Ndio naanza sasa kuteseka kaa nyinyi.
Room inateseka sana.
Mi nateseka.
Kutafuta nyumba.
You're so sad.
Nashangaa.
Kutafuta nyumba.
Uoni niko na iPhone 13 Pro 1 terabyte 200
Na kona chapo.
By the way, Macua, nilikuwa nikuulize,
GB.
Yeah.
hebu tell us how you go about preparing events.
So preparing events, personally, I like being on the creative side more than the planning side, which is why I have a manager. He handles most of the things. Ikifika ni shows, most people who approach me to book me for shows, I direct them to him and they sort the logistics. Mimi ninapatanga the overview of things. Yeah, I don't like being pressured na hizo stuff most because planning is very, very hectic.
Yeah.
And nikiplan nitaimba saa ngapi? Yeah.
Hiyo sasa ni kama mimi na Pod, huyu msee ndo chief controller.
Yeah.
Yeye ndo chief nime notice.
Mi
Lazima,
Yeye ndo
nisikie tu
lazima.
anakuja anatupanga hapa hivi na mics,
ati
Anatuambia kaa hapo, songa
anaendea SD cards.
unajua hiyo,
Yeah.
nyuma.
unajua inaendanga huwa inabidi ikifika point yenye mi nitafika mapema, sasa ni mi nitakaa na guest. Na pia sitakangi, sasa huwa nachelewa intentionally.
Ah!
Guy.
Juu sasa nafikiria ai, nani ya nini?
Na nani?
Naam.
Yeah. Lakini ikifika
Huyu msana name drop mtoi wangu mzee ati Nami.
Nami.
Huyu. Lakini Nami ni jina kali mzee, inamaanisha wave in Japanese.
No, that's pity.
Sasa wananiambianga, your cat is orange. Ngoja akue mkubwa. Nashangaa kwani atafanya nini? Unajua, lakini nikiassume kasa ya ashaanza kunirarulia curtain. Ni ule ukienda hadi kumpat. Ukienda kumpat anakuuma mkono. Lakini nilisikia sijui kuna nail cutter ya pet.
I think we need to cancel Vitalis. Eh.
Mi
Inauzwa wapi manze juu pale nakapitia.
Iko.
Wapi?
Nitakuonyesha.
Say less.
Site.
siwezi kosa kujua.
mazee, hadi hiyo ingekuwa na app ni venye huku muulizana.
Zi, unajua nimefikiria wewe hawezi kosa kujua nimesema oh.
Nilikata ya nini?
Yeah, pet.
Anyways, nilikuwa nataka utu cheze gitaa.
Yeah.
Nikuletee?
Amazing, amazing.
Let me have
Ah, very nice.
Kwani hawa wasee hawajapati reference ya Nyambura
my baby.
Oh,
Utatuchezea
ya wine?
wako down.
your latest track, right?
Hawako na Z-World,
Yeah?
Your latest track.
wako down.
Let me play you my next
Ama unreleased.
No.
release.
Ah, very nice.
Acha hata nitoe
You had it here
Aya,
my iPhone.
first.
songa nyuma kidogo tumpatie space.
Mmesema mimi nisionekane.
Ah, zi, as in you can move your seat back ndo at least tupe space.
Kama ni ya mapenzi uimbe ukiangalia Nyambura.
Si ya mapenzi.
Eh, ndo tu clip your part.
Oh.
Hivyo ukiangalia Vitalis.
Niimbe nikimwangalia.
Usiniangalie mimi.
Angalia Vitalis.
Let me get
Angalia Vitalis wenye, alafu uchange uangalie part, unaona,
Ah, I can't it, I can't.
Ah, kwa hivyo I look at each and every one of you
look at the niggas over there.
Ah, hapana.
guys. Let
Nyambura ako chini. Alright. Guys, today we are having a live
His next release. You heard it here first.
on the podcast.
Oh my God, that's so beautiful.
Kwani amrecord na DJI? Nini?
me have my phone tafadhali.
Simu.
Najua hizi vitu. Ask about me.
Record na DJI pia. For the vlog.
Nyambura, acha ni record ukishtuka. Venye uko so down.
Usahau kuangalia Vitalis.
Acha ni record nikushow vile itakaa hapo ukiangalia Nyambura.
Nimwangalie. Eh.
Hebu cheki.
Angalia and you look into the camera.
Cheki vile itakaa hapo akikuangalia.
Hakuna.
Sasa sadly, hii hata si ati ni a love song.
I love song.
Ni.
Okay, it is a love song, lakini it depends on the perspective yenye una nini. My guitarist, the first time alisikia, alikuwa anafikiria ni a love song, na it isn't. It is a song about personal growth, because at the end of the day, whatever unafanya bado unaweza kaa hivi, you look back and useme, wa enyewe nimemove from the place yenye nilikuwa before. So this song, I wrote it last year. Most of the songs, wewe unaona niko na three songs, lakini I've been singing in shows for the longest and I have a couple of songs. And ni
Sasa ni si tu na to get pia si wa Spotify.
Yes,
nyinyi na gatekeep pia, lakini let me tell you right now,
Wendangi live shows.
over in August, in late August, I might be having a project coming soon,
Utanunua ticket.
Yeah.
an EP called Hardly Know Him.
Wow.
Yeah, I've been working on it for the past couple of months na
Hardly know him.
Hardly know him, mbona hardly know him.
cause
Hardly.
Hardly know him.
pia wasee watafikiria
Ama umeimbia niga.
hapana.
Umeimbia Vitalis.
Hard.
Niga. Wazi.
So this song inaitwa Nani Huyu. Ooh, drive by to you. It's warm in the room. It's a new perfume. Sasa nani huyu? He's shorter than you. He's someone you knew. Hata sura amekunja. Ni nani huyu? Ona vile umekuwa, umechomwa na jua, karibu ungua. Ni nani huyu? Sijui kama niwe anafanana nawe, hata nywele ameshuka, haufanani naye. Hope he's kind to you when you're alone in the room. Hope he smiles at you. Ona vile umekuwa, umechomwa na jua, karibu ungua. Ni nani huyu? I'm going to need you guys to sing with me. Nataka mseme, sasa nani huyu? Sasa nani huyu? Sasa nani huyu? Sasa nani huyu? One last time. Sasa nani huyu? Sasa nani huyu? Sasa nani huyu?
Sasa nani huyu? Amazing. I drove by to you. It was cold in the room. It's a new perfume. Nimejua nani huyu. Wa, wa, ooh.
Woo!
When I grow up.
Mwecheche, mwecheche, very nice.
When I grow up for real.
Hiyo release tu saa hii.
Sindio?
Akitoka hapa
After pod.
Nenio.
manze.
Oh, that's
After pod.
Mi na Nyambura tutakuwa on.
beautiful.
Manze, hiyo hadi tuitoe video manze, to act.
Yando.
Oh, nani, utuite tukue kwa video.
Sasa nani huyu? Mfupi kuliko
Hii video sasa nani anataka?
Walai. Yeah.
Niwaforwardie?
utatuma. Hebu let's get into the lyrics.
Airdrop. Wenye hawana hiyo shauri yao.
Ah, umetupoteza.
Huyu ana airdrop. Hata huyu hana.
Hadi mi sina mazee.
Sasa nani huyu?
Yeah.
Wow, hiyo ni peak. It's so cool, man.
Oh my God, that's a beautiful song.
Unaweza rudi ndani.
Yeah. So the song ilikuwa inspired. I wrote it after kuna a friend of mine anaitwa Kachina. He's one of the people wenye niliwashow at the start. Nilionanga wase wakiwa wametokea somewhere wakicheza.
Oh yeah.
So he has taught me most of the things that I know about guitar. And this one time tulipatana for a songwriting session and he was going through some tough times. I was as well. So he had lost something very valuable to him and alikuwa zile za wa, he looked very hopeless at the time. So tukaanza tu ku brainstorm some things, akinifunza some things, and then we came up with the guitar for that and tukaanza kuandika. I started writing the song, nikaimalizia after I went home and saw a picture of myself nikiwa younger, and I was very shocked because msee, like at 12-year old wewe akiweza angusha hapa hizi amini you are doing this podcast, you are a skater, you have your own place,
Yeah.
Man.
you are doing law, a music video, you do music videos, and they will be very shocked.
Wa kwanza anaweza mshtua, anaweza shtuka.
So it's like, wa, nani huyo? Yeah.
Yeah.
12 year nilikuwa class. 12 years ni mtu wa class
Six. Eh.
7.
6, 7.
Yeah.
Wow, we need
Guys, I need to
Wow, we are so lost as a
to grow up, man.
stop.
generation.
Wow. Si wote tuna regret.
No. Manze, post 6-7 clarity.
Si wote we need to grow up.
Oh my God.
Tuko very mature for our ages.
Inaitwa post 6-7 clarity.
Yeah.
Anyways, that's a very interesting song. Kwanza lyrics.
Yeah.
Yeah.
Ati ni mfupi kukuliko.
Uko na a thing with nywele na perfumes, we see.
Yeah. Yeah, I feel like unaona ukiangalia most people wakitaka kuchange their personality, what do they change?
Yeah.
They change their hair. Utakaa hivi, you go, you cut your hair, uende unyoe ama ushuke.
Yeah.
So especially ikifika ni nywele, I feel like I usually have a soft spot for it because ni something that I received a lot of backlash at in 2024 after I had long hair, and nakumbuka some very crazy times walai people, they didn't want to associate with me.
Mm-hmm.
I know somebody who told me ati eh?
Unakaa Rapunzel.
Hapana, aliniambia aje?
Sasa nani huyu?
Yeah.
Aliniambia ati hiyo gitaa tu ukiweza jua kupiga aje ukiwa na long hair siwezi kuita, lakini ati siwezi kuita uimbe, like ni
Ai.
Yeah.
hours wenye wanakuwa very conservative
Oh yeah.
Kwani nywele
Yeah.
and the like.
inaimba?
Exactly. So I was like, that's something very crazy, and I actually told him, like, ni very sad that you are basing your friendships and everything based off of hair, ati nikiwa na nywele refu I can't even be a friend. Hiyo ni crazy hadi ndo vizuri hata sitaki kuwa
Real.
Yeah.
Hadi
rafiki yako.
Manze.
wazazi wa the male sasa sisi wanakuwa, hey, nywele ni refu unakaa mwizi msee.
Yeah.
Wana, usiweke dreads watadhani we ni goon msee. Sasa watadhani we ni goon. Lakini niko
Kwanza tuko na goon.
Saizi wako sasa nani
tu ai.
Tuko na goon pale class.
huyu?
Sa we ni sensitive goon.
Lakini naambia tu we mama usijali.
Sensitive goon.
Yeah, we ni sensitive goon, yeah.
Unaweza the thought of tear gas unaanza kulia.
The thought.
The thought.
Yeah.
Ehe.
And so The song itakuwa out in a couple of weeks. I think 3 weeks maximum.
Usituweke sana lakini.
Yeah, but
Please.
We are starving, me and Nyambura.
before, yeah, I feel like hiyo inafaa kuwa my gift to you guys for my birthday, which is on July 22nd.
Pata tujui.
Happy birthday,
Yo.
Yeah.
birthday
So you will
Everybody say
Beyonce.
have nani
Beyond.
Happy birthday huyu.
huyu very soon.
Happy birthday to you.
Maze. Yeah.
Hey.
Yeah.
Okay, wrap it up.
It will be yours very, very soon, and it's going to be one of the songs from my project. Ni vile nilikuwa nataka mkuwe na a preview of the project, nisiwakuwe nimewapressure sana.
Sa tunaweza posti.
Yeah, you can post that kwa sababu
Tunaweza sawa.
Teaser.
yeah, it's a teaser na pia ni what I wanted to give to you guys after she told me to be here.
Yeah.
We
Yeah.
Oh,
appreciate.
We appreciate
we love it.
Kwanza si ndo
Nyambura.
Yeah.
We appreciate you.
tumefurahi hadi kukuliko.
Mi hamjui venye mi nimefurahi kuwa hapa wala aya ya ya ya.
Umeona tuna yap tu, hakuna hata
Si ndio? Like ni
Yeah.
Is this your first podcast?
very this is actually my first podcast.
Yes. Sorry, my bad. My bad.
Yeah.
Because you told me before, so.
wewe unakuwa mjuaji.
See, yeah, I feel like ni a very nice thing, especially in the social media times, wasee kukua dissociated from social media, penye wanaongelea real life things, msee amehama, msee amefanya something.
Yeah.
Those are the things that build people. Like sasa mi najua walai nikienda mahali nione a couch yenye iko on sale, najua umana atataka juu hatuwezi taka
Manze, acha kuskate kwa
Yeah.
ashinde akiskate hiyo place, unaona?
nyumba. Eh.
Yaani msadi hawezi live life.
Hivyo tu like
Sasa mambo yangu ya kuskate kwa nyumba. Enyewe hii si safe space.
sasa unaona kama yeye anataka kuskate,
Eka couch viti.
Hii si safe space.
kama anataka kuskate basi tunaweza mnunulia a ramp, unaona vitu kama hizo.
Eh.
Like hizi meaningful conversations ni things zenye ziko lacking right now.
Niko tu, lakini kitu nataka sana ni nyumba ya Nami.
Sasa nani?
Lakini nataka kumletea partner, mnapata, lakini sitaki kumletea partner from the same parent. Sana natafuta kama mko na best yenu mwenye ako na a cat, mnaweza ni link up.
Yeah, that will be incest. Don't.
Si pussy msee, ni cat. Nataka cat.
Sasa nani huyu?
Huyu msee ananiambia ati. Hata wewe ukiambiwa si utajua nini amesema. Msee pat. Stay guided.
Yeah.
Broki.
Sasa ile ni mzee.
You bro. Stay guided. Lakini wa
Yeah, ni meaningful conversations zenye they're supposed to be had, lakini ni something yenye ni dying, 'cause hebu imagine wase wenye siku hizi wanapatananga and they just talk.
Yeah.
Ni very rare.
real.
Yeah.
Personally sipatangi wase kama hao. The only other time yenye utakuwa dissociated like that ni studio sessions kwenye tunasemanga no phones unless sasa mmemaliza working on something and you guys want to record, ama ni something specific yenye mnaona you will want to keep a record of.
Yeah.
Yeah, so an amazing thing being on a podcast.
Lakini unajua vile ni ngumu kupata mtu wenye mnapata alafu mnaanza kuongelelea vitu random msee. Juu unaweza patana na mtu anataka sasa uko umefungwa msee, either utaongelelea mpira, mi sijui mpira msee. Utaongelelea bake, kitu tu moja, utaongelelea msanii. Kama mi na Sen tukijuana tulikuwa tunaongelelea YB YB YB.
Hii ni first year, si ndio?
Exactly, hiyo ni 1.1. Sasa tuko tu YB YB, tuko na ai YB kila siku msee. Hey, kwani si tushajuana ni nini?
Fanyia imeanza kufake.
Tupige story ingine.
Kwanza guy friendships unajua zinakuanga hivyo, mnaanzanga siku ya kwanza mnaonana mnafanyana tu hivi,
Yo.
Real,
hiyo siku ingine mnagoteana, siku ya tatu ni msee walai mkiona wanapigana utaingia hapo na mpiganie, si unaona?
Eh.
Wacha kunifanyia hivyo.
Yeah.
We lazima uongeleshe una saksa.
Fuck sana.
Saksa mkusupa.
Unapakwa pics.
Unapakiwa.
Eh, ni mbaya.
Kuna uongelesha hivyo.
In my prime bro.
Ako na a lot of experience.
Kwanza wale wenye walikuwa wanapenda Juice WRLD ndio nilikuwa nawachanua. Faded. Inaingia DM. Mi by the way napenda Lucid Dreams. Hiyo pekee ndo najua.
Anyways, Macua,
Yeah.
how do you go about preparing for a show, like easy live shows? Because umesema what you do mostly is shows.
Yeah. So mostly I feel like kwa my music, the thing yenye huwa intrigue people the most is the honesty and the authenticity behind it. Like it's just a person with a guitar. Like vitu haziwezi kuwa more pure than that. And they're singing about feelings. Kwa hivyo I mostly just practice unless I want accompaniment ya a band where we have Avatar, the resident band, Kamori and Clark, shout out to them. Yeah, unless sasa I feel like kuna songs zenye unaweza feel they need a little bit more power behind them, ziko a bit energetic, so you'll like accompaniment. Lakini besides that, just me and my guitar playing and figuring things out hivo. And then siku ya show I come and I sing about my feelings just as I've always done, and an honest feeling is what drives my music. Yeah.
So do you have any upcoming shows this month you can tell us about?
Yes, this month.
Unaweza waambia kwa hii kamera.
Yeah, today is Friday, the 3rd of July. On Sunday, I have a show, The Commons, at the Space in Westlands. Tickets are going for 700 bob. Gate tickets for 1,000 bob.
Ebu.
Mazee anaku easy one time. So, yeah, one time.
Siku zote.
Hiyo ndio kitu ya maana umesema leo yote. I swear.
Valid, valid, valid.
Yeah.
Like kila mahali walai unaweza hadi kuwa kwa gari alafu ukaa hivi uitishwe fare, uclick useme one time, usikie donda amesema walai one time, na naendelea tu
Wewe usilipe.
Hata usilipe.
kukuitisha, nataka endelea tu kuitisha do, lakini mmeelewana ni one time.
Wana quantum.
Yeah, and yeah, ni the most reasonable thing nimesema, and ni very true. Walai, we are under very tough times economically, in leadership, and we need better. Yeah. So on 5th of July, at the Commons, the space in Westlands, I also have a show, Sauti ya Mtaa, August 22nd. Yeah, hizo zingine, stay tuned.
Yeah, August
Yeah.
Yeah.
itakuwa wapi?
Itakuwa, I think it's at Mageuzi Hub. Ilikuwa ikuwe Two Grapes Kilimani, but itakuwa Mageuzi Hub.
Oh.
Yeah, from the info that I have, I'm yet to find
Mageuzi Hub ni wapi?
No, iko.
out.
Oh my God.
Tutajua hiyo siku.
Anajua acha tukulake.
Mali watu wanageuzwa.
No. Mageuzi Hub by the way ni ya nani? Ni ya Boniface Mwangi, the space ni
Oh.
Oh, nice.
yake. But me too nimeattend like corporate conferences there. Yeah, I'm a corporate girl.
Ni wapi jameni? Haujatuambia hata ni wapi.
Sijui kwa nini na forget location.
Eka kwa Bolt app.
Ebu nitakwambia after this, I'll show you. But yeah.
Ukikumbuka that is
Tutaenda.
Yeah.
Wow.
pa tutakaa home huko damu.
So yeah, mtokee walai, the Worst Friends.
Yep.
I'd love to host you guys there for that edition, especially at that time in August, where I'll have my project itakuwa already done and itakuwa the rollout, like itakuwa either imetoka the week before ama itakuwa inatoka that week.
Okay.
So yeah, an amazing time to be a Macua fan.
Very
Yeah.
Amazing.
nice, very nice.
Yeah.
Acha tutakuwa tusha cram cram.
Yeah.
Very,
Hii kwanza tutakuwa tusha, umesema 3 weeks.
Yeah.
Ah, nitakuwa nimecram.
very soon.
Nakuja utanikumbuka.
Nani huyu?
Remember my name.
My name next.
Mtajua mjui.
Hata hiyo yenye tumeambiwa saa hii.
Zote zote
Sasa nani huyu?
Ni huyu.
nitawatumia lyrics. Yeah.
Yes.
Enyewe mnafaa mweke lyrics Spotify. Wengine wetu tuna struggle. Ni mimi umepoint hivyo. Juu saa zingine unajua saa zingine unaweza sikia wimbo, wewe mimi naimba hii, wewe unaimba hii.
Yeah.
Sasa tunaanza kuargue msee.
Yeah, pia niliona ni something yenye artist wana ride on, like wasee kutojua what they're singing, alafu wewe ndo tu uko na the clarity.
Inawabamba.
So wasee watashinda wakikuuliza ni nani huyu, like hivyo ndo kunaenda ama unasema aje.
Juu
Unaona kama watendawili wako na their song, sijui ni gani, sijui sikumbuki ni gani, lakini lakini kuna song yenye wanashindanga wakiulizana how do the lyrics go this part.
I know. I know the one you're talking about.
Yeah, so nitawekea lyrics zingine nitakosa. Yeah.
Kama kuna ile ya Future msee anasema the only time ana feel alive ni akitaste dick. Sasa tuko zile za hadi Kodak anapiga kumuuliza aje. Alafu anasema ati when I take it msee. Sasa tuko zile za Ina wengine ukisikia ni taste dick bro. Lakini tu hatuwezi confirm juu hiyo ni Future msee.
Yeah. Oh,
Na mi hapa ni Vitalis, huyo ni Pata. Hatuna future. Bro, ongea manze.
no, the lyric you're talking about ni ile niko lucky sina fia mse,
Yeah.
Ni fiance ama
Yeah, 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 ni
ama ni fiance,
fiance?
fiance, yeah, exactly.
yeah, fiance, fiance, fiance.
Yeah.
Fiance ama fiance?
Yeah, sa hiyo ndo the question.
Yeah, that's the real
Mimi ni wa
Juu
question.
fiance.
Fiance.
Same.
maybe anaona ni fiance bro.
I'm a fiance. Niko lucky
Juu kama
Unaona?
sina.
Sasa hiyo ndo the good thing about like being a songwriter, like unaweza put things into perspective.
hiyo wimbo si anaenda sherehe.
Like sasa kuna msee mwenye walai ako na deni ya msee na hawezi rudi home.
Yeah.
Kwa hivyo yeye anaona walai niko lucky sina fee ya msee, unaona? Na kuna msee mwenye anaweza kuwa na fiance mwenye anamkazia.
Na kuna mwenye pia hana uoga.
Unaona?
Fiance.
Na una fiance.
Ah, we sawa una overdo.
Sasa
No.
Wimbo ni ya Kiswahili huyu jamani translate na English.
Sini. Kwani fi ni kizungu ona huyu.
Saa ngapi? Si enye kwani msee si ni kizungu?
Si ndio?
Ati pia.
Fear.
Pia ati
Fear uoga, si ndio?
Fia bado ni kizungu.
Sorry.
Na wimbo ni ya Kiswahili the whole song, bro.
Si pia fiance ni kizungu.
Itabidi tumetafuta watendawili
Hadi pia msee.
Yeah, Watendawili wa come up next kwa The Worst Friends.
watuambie.
Nigga.
Manze, watuambie what they really meant.
Ah, we enda tu uze uji, man.
Yeah, sure.
Unajua nafikiria kenye mtu anasema, I add up.
Niko lucky sina si.
I make sense.
Aya, wazi wazi, cool story. Okay.
Aya, ati asikia hata lyric, niko lucky sina fear msee.
Yeah.
Sasa uogopi.
Hana uoga, sina uoga msee.
Naweza rudi home any day.
Like una deni ya mse. Unajua kuna mse anaweza kutagia kwa hiyo keja umeshika. Juu uko na deni yake.
Ah, we pia unachachisha. Nyi wawili wendeni muuze uji.
Unajua as artists.
Lakini ni a very good thing, by the way, kwa like an artist, like you get to play around with words, which is the best part about it.
Yeah.
Like mi nafurahianga sana nikisikia msee akisema ati hii song ilimkumbusha about this na that's not what you wrote it about. Like, ni a very good thing, you love the song, lakini I didn't write it about that. Lakini the fact that you connected with it to some extent, it's amazing enough, and all of them zinakwanga lovely perspectives, which is a good
Yeah.
Lakini unajua pia watu wao appreciate msee.
thing.
Unajua Mungu ana appreciate msee. Nikiwaambianga favorite rapper wangu ni Polo G St John. So unaona, imbangi mambo za sijui two clicker, fuck bitch nini. At least wako na kuna emotion msee. Juu ukipata pale msee nasikia mwenye anasemanga hizo vitu zote ni YB. Though yeye pia si unajua obvious kuna vulnerable YB, si ndio? Wimbo zake ni sad hadi unaweza lia msee. I swear, wewe tu ni hujasikia.
Sasa nani
We pata we ni pala. Lakini unajua naona watu wa appreciate the fact that kuna wasanii actually wenye wanaimba emotions msee.
Turn
Juu kuna tu mtu anaimba tulitoka hapa tukakata hapa tukienda donjo
Yeah.
tukapata wakwela.
nini. Uko tu nigga chill.
Kwela na katika
Yeah.
Siaka siaka uko hey. Hakuna lesson learned. Ni tu jamaa vile ameishi, amekata msee amekata usiku mzima nini.
nakutaka nakutaka.
Wewe sasa uko kwa bedsitter yako njaa, ume imagine ugali mayai, hiyo ndio sapa.
Computer kwa cancel. After every
Anyways. Huyu jamaa enda apike tu ugali mayai
mayai
Manze,
Maze, hiyo
please.
imtoke.
kitu unamuwasha.
haya,
Aya. So
on that
Nitakununulia katre hapo nje.
Macua.
topic ya ugali mayai, kuna buy goods hapo manze. Mnitumie za ugali mayai, hata Bob Bob nita appreciate watu 20, hiyo ni mayai moja. Nitawagongea.
By the way, Macua, to finish off, where do you see yourself in the next 5 years?
Yeah. In the next 5 years, I will say, because my artistry is based off of learning from each and every person, I will want to be one of the best producers in the country, one of the best upcoming producers, one of the best upcoming instrumentalists. I will also want to have worked with a lot of people internationally. Yeah, I feel like the sky is the limit, and 5 years is it's a little space of time, na a lot of things to do, but the best in the country, then we take over the world next. Yeah.
Very nice.
Your dream collab internationally.
Internationally. Okay. I will say Shawn Mendes will be unaona huyu msee mwenye ana shootingi for the moon. Like, yeah, ni that big, but then again, yeah, that will be a dream collab. And yeah, what are we if we don't dream big?
Yeah.
Yeah.
Lakini niko na, mnajua Adele ana collab na mtu yoyote.
Very nice.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni
And her career.
I know.
crazy aje msee.
Self-made.
And all her songs are a hit. All of
Exactly.
Yeah.
them.
Imagine saa hadi Central Cee alisema alijaribu kutafuta collab wapi?
Adele, the woman that
Walimblu.
Hata inakaa very crazy kuimagine like Adele na Central Cee.
you are.
Lakini ukiimagine
Inaweza
Let me tell you,
Adele.
nini?
it can.
Inaweza, lakini ebu imagine the sound venye ingekuwa ina.
All right.
All right.
Lakini msee ukiconsider Adele msee, hello nini guy? Hakuna collab, yote ni peke yake.
Your talent, yeah.
You're mad. Oh, she's very talented.
Bro. She's the goat.
Yeah.
Real.
Si kama, lakini Rihanna pia ni the goat. Si kama Beyonce.
No, Beyonce slander is not going to be tolerated.
Huh?
You're not going to slander Beyonce.
You are a tyrant.
See? Hawajui hiyo.
So wako down.
Wako down.
Nyi mko down.
Sisi tuseme FYP zetu
Si najua tyrant ni nini hadi.
Ni nini?
hazifanani na za hawa.
Ni nini?
For real, for real.
Yeah.
Oh, nyi tu ni wabongo.
Anyways, mi
Nyi mabongo lala.
sina swali lingine kwa msanii. Any of you have any questions for our artist?
Ulizaliwa, oh.
Muulize tu, muulize.
Mi nilianguka tu sha, yeah, kuzaliwa hata,
Ni Julai. Alizaliwa Julai.
July.
July 22nd.
yeah.
Manzi huku niambia happy birthday. Si ni free sasa si.
Eh, tuko free range, tuko free range.
Sasa si huku niambia happy birthday.
Free time.
Mazee, happy birthday.
Utamuimbia, si ndio?
Mazee, happy birthday walai.
Oh, sasa ilikuwa niseme aje? Sasa mse tuseme mse akikuita gitaa uimbe nini utatokea kejani.
Kijani tu.
Mse ako sawa kweli? Unajua ni bro yako ametoka majuu, tunafaa kumuita aimbie bro yako.
Sasa mazee wangeniita kama wale wasee wa Ebola hapo
Bana, tunashangaa. Nini nasumbua huyu jamaa?
Huyo kutafuti
hivyo kwa nini?
Huyu jamaa ni L
kazi.
Mazee, worst
friend. L friend.
Our friend.
friend. Yeah, mazee unge airport, ningekuwa airport mazee.
Da, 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 da.
Ni kungoja tu.
Sasa nani huyu?
Mazee sana ni wamekaa walai out of the blue. Unaona? Hatungeshinda kuorganize. Yeah.
Patrick,
Yeah.
Wow.
unanyima vijana kazi.
Empowerment. Alikuwa anakuuliza like on a serious question.
Yeah.
Yeah.
Okay, it depends. I will sing at, I've sung at people's events like weddings, ruracios. It doesn't matter. Hata mtu akiweza niita a birthday and you pay me, I will be there and I
Yeah.
But tafuta mtu hii mbio.
will sing.
Niko ready.
Yeah, hata baby shower.
Niko ready kumuita. Niko ready for sure. Hadi Nyambura. Tafuteni watoi. Niko ready kuita mashua.
Yeah.
Sawa, uko sure?
Hadi nijifunze bra.
Pia hiyo part utoe. Mimi sijui anaambia nani atafute mtoto.
Naambia Pat. Pat sana sana.
Oh.
Pat sana sana. Yenye usharuka Pat jameni. Lakini niko serious Pat.
Bad boy.
Mi niko sawa.
Control.
Yeah. Hiyo sekta.
Control.
Control. Wewe si uko ready? Pat, control.
Very nice.
Hata kama ni hiyo siku ya kutaga, tuna hapo tu OC.
Sasa nani
Hapo tu OC.
Siku ya kutaga.
Yenyewe future manze kuna good scenes. In the future kuna good scenes, bro.
Kuna job.
Yeah.
Wow, lakini we hope for the best manze. Yenyewe tusikuwe tu maskini. Hiyo ndo end goal.
For sure.
Poverty is the enemy. Kwanza leo nilikuwa naona NGC. Kuna goons like walikuwa kwa barabara, waka block the road.
Mm-hmm.
So ni crazy mazee, poverty is the enemy. Yeah, tunaombea better times.
Natamaningi pia kuwa goon, lakini sharp boy sana sana.
Ebu.
Lakini unaona acha tu niachane na ninyang'anye mic.
Anyang'anya mic man.
Wa.
The goon.
Anyways.
Manze anyway nimerudi.
Yeah.
Nitarudi, nitakuwa hadi siku yenye nitakuwa.
Yeah.
Na nimemaliza manze, nimeyap, nimesema vitu mingi wa.
You guys are having your kuna graduation ina come up in your school.
Ilikuwa leo.
Ilikuwa leo. Oh, please shout out my friend. Her name is Jessie. She's in India for treatment and she listens to the pod. And I saw her, she's graduating today. So yeah, shout out to you, Jessie.
Shout out to Jesse.
You're so cool. Yeah.
Parting shot. Any last words?
Yeah. Do whatever you want. Be very delusional about the things you want and go for those dreams. Find people who are obsessed with what you want and build with them and make the things you want to make.
Very nice.
Beautiful.
Nyambura.
I'm still the goat. Yeah, correct.
Meh.
Anyways, guys, leo song recommendations ni mwende msikize catalog ya Macua.
Sure.
On
Yeah, hizo tatu.
Yes.
repeat.
And it's just 3 songs.
On repeat.
Yeah.
Very nice.
Yes.
Asanteni. See you next week.
Mi sina shit. Sina shit.
Okay. Bye,
Nataka
Mi sikuangi wise.
guys.